Tunaendelea msikilizaji na sehemu ya 7 ya simulizi yetu tamu itwayo Nihukumiwe Tena. Tukatumisha pale ambapo Siza alikuwa ametoa taarifa kwa CPL Sagota. Saa 4 juu ya alama, wanaume 6 wakiwa na silaha za maana walikuwa ndani ya gari ya kisasa kabisa ikienda kwenye makao makuu ya jengo la Wajana Publishers. CPL Sagota ambaye alikuwa amerejeshwa nchini, kumbuka yule alikuwa ameripotiwa kwamba alikuwa amekufa miaka 3 iliyopita. Alirejeshwa nchini kwa ajili ya kazi maalum ya kumtafuta Kanali Beka na kumuondoa duniani baada ya kumfanyia fujo Profesa Musa. Aliongoza kikosi hicho kwenda kufanya uvamizi na kumteka mwandishi George Peter Mazinge kwa nguvu. Wanaume hao 6 kila mmoja alikuwa anaweka silaha yake sawa na kujipanga zaidi, kwani tayari Siza alishawapa onyo kwamba wanakoenda huko yanaweza yakazuka mapambano makali sana ya kutumia silaha, hasa matumizi ya risasi za moto. Tayari kichwani mwao walikuwa wameelewa kabisa kwamba walikuwa na vita mbele yao. Sasa je, itakuwaje huko wanakoenda? Je, watafanikiwa kuweza kumteka mwandishi George Peter Mazinge au juhudi zao zitagonga mwamba? Wakati upande mwingine mwanadada Nicole tayari alikuwa amesharejea nchini Tanzania akiwa na kisasi dhidi ya Kula Trukala kwa kumuulia mwanaume aliyekuwa anampenda sana. Je, nani amemrejesha nchini Tanzania? Na je, atafanikiwa kulipa kisasi dhidi ya Trukala? Wakati upande mwingine siku zimebaki 3 mwandishi George Peter Mazinge atoe kitabu chake. Je, atafanikiwa kukitoa au wanaotaka kumzuia watamzidi nguvu? Basi twende pamoja, nitakujibu maswali yote ya msikilizaji katika sehemu ya 7 ya simulizi hii nzuri iliyotungwa na George Daktan SR na kusimuliwa nami director wenu kutoka hapa Simulizi Mix. Unayesikiliza kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix, basi pale ndani ya SMix app simulizi inapatikana kwa uzuri kabisa mwanzo mpaka mwisho, mpaka season ya mwisho iko pale. Na kama unasikiliza kupitia SMix app, basi endelea kubaki na sisi kwa sababu mwisho wa simulizi moja ilikuwa ni mwanzo wa simulizi nyingine. Na kama hivi tuko pamoja na simulizi ya Nihukumiwe Tena. Kama unatupata kupitia Simulizi Mix app na inapatikana pale Google Play Store, basi endelea kutufuatilia huko kwa sababu pia simulizi hizi ziko nyingi mpya huko ambazo YouTube hazijaanza bado. Tena pamoja na huko ni bure kabisa msikilizaji. Afu kikubwa zaidi ni kama unaweza kudownload ukashare na ndugu jamaa na marafiki. Tuendelee pamoja msikilizaji kujua nini kilichojiri katika simulizi tamu itwayo Nihukumiwe Tena. Gari iliyobeba watu wa kazi iliendelea kukatiza mitaa ya jiji la Dazul. Barabarani magari yalikuwa yamepungua sana. Ndani ya gari kila mmoja alikuwa anawaza jambo lake. Walikuwa wamevaa kikomando na silaha za kutosha mwilini mwao. Dereva pekee ndiye alikuwa amevalia suti nyeupe na kofia nyeupe. Kila kitu alichovaa dereva huyo kilikuwa ni cha rangi nyeupe. Oya Todie mwanangu, mimi nimesha kwenda kwenye misheni nyingi sana kama hizi. Ila hakuna siku ambayo nimekuwa nasisimka kama hii ya leo. Yaani leo nasisimka sana aisee. Yaani nimeshika mashine hapa mkononi lakini mkono ushakufa ganzi kabisa yani. Aliongea mmoja wa wanaume hao, wenzake wote walimtizama. Kauli ya mtu kusisimuka waga inatafsiriwa kama ni ishara ya uoga. Kaka, achana na hao waliokutolea macho hapa. Mimi ndugu yako nakwambia ukweli kabisa. Leo wewe hutoboi. Yaani kama mwili unakufa ganzi wakati ukiwa unatafuna bigiji au na mkononi una D12 hiyo hapo. Kwa kesho tutapiga sauti kwa jeneza lako. Bendera kubwa sana nitaizungusha kwa jeneza lako. Halafu kwa ukamavu mkubwa sana nitapiga saluti huku chozi likiwa linatiririka. Pumzika kwa amani mwanangu Ngada. Todi alikuwa ni mtu mwenye utani sana. Sehemu ambazo wenzake walikuwa hapo serious sana, yeye alikuwa analeta utani. Rafiki yake huyo ambaye alikuwa anamuita Ngada alikuwa ana hofu sana moyoni mwake juu ya tukio ambalo walikuwa wanaenda kulifanya usiku. Maongezi hayo yaliashiria kwamba walikuwa na jeshi. Hivyo CPL Sagota alikuwa anaongoza makomando kutoka jeshini kwenda kufanya utekaji. Tumeapa kuwalinda raia na mali zao. Leo tunaenda kuwaua raia na mwisho itakuwa ni chanzo cha kunyang'anywa kwa mali zao pia. Ngada aliwaza huko akiwa anatoa simu yake na kutazama muda. Ilikuwa ni saa 5:37 usiku. Alimeza mate mwanaume kisha akafumba macho akamwomba Mungu amsaidie huko anakokwenda asiende kumua mtu yoyote yule. Alipenda sana kazi yake ya ukomando. Ila toka alipokuwa ameanza kupelekwa kwenye kazi za ajabu ajabu kama hizi, alianza kuichukia kazi yake. Kila mmoja aweke silaha yake sawa. Baada ya dakika 5 tutakuwa tuko mbele ya jengo lao. Hivyo kila mmoja ashuke haraka sana na kusikiliza maagizo yangu mimi. CPL Sagota aliongea huku akiwa anakoki bastola yake. Wanaume 6 wakazi kweli kweli walikoki bunduki zao na kila mmoja alikuwa amevaa kilinda risasi kichwani. Siza, ni nini ambacho kinaonekana ndani ya jengo lao? CPL Sagota alikuwa anaweka kifaa chake sawa cha mawasiliano ambacho alikuwa amekivaa sikioni. Nje kuna gari 13, mlinzi getini yupo mmoja na ndani inaonekana kikao kinaendelea na kimeanza muda sio mrefu.
Sawa, tunakutegemea hivyo, usifumbe macho. Gari inatembea taratibu mno, ila baada ya dakika 5 tutakuwa tuko eneo la kazi. Mkifika tu vamieni, hakuna ulinzi wa aina yoyote ile. Mlinzi huyo mmoja hawezi kabisa kuwasumbua hata kidogo. Alafu kazi ni ya sekunde 180 tu. Dakika 3 tu, zikizidi hapo tutajaribu siku nyingine. Kweli makini sana. Uzembe wote utagharimu uhai wa mtu. Na Caesar hakumaliza kuongea. Gari lilikuwa imeshafika usawa wa jengo hilo ambalo halikuwa na uzio zaidi ya eneo tu kubwa la maegesho ambalo ndilo lilikuwa liko na magari yaliyokuwa amewaambia Caesar. Walishuka kwa kasi kweli kweli, huku kila mmoja akiwa yuko makini kujilinda na kumlinda mwenzake. Walisogea kwa mwendo haraka sana. Walipomaliza tu magari hayo, taa zote za eneo hilo zikazima na kuwashtua sana. Hey, hey, hide, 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 go down, go down quick. Akamaanisha kwamba jifiche, jifiche, shuka chini haraka. Sipiro Magota aliwaambia makomando hao ambao kila mmoja alikimbia na kujificha nyuma ya gari. Kimya kilipita wakati mmoja mmoja akiwa anachungulia nini ambacho kitafuata baada ya kuzimika eneo hilo. Jengo hilo lilikuwa limejengwa kisasa kwa vioo vizito na vyuma imara kweli kweli. Lizima taa zote kwa pamoja. Hapakuwa na mlinzi wala mtu hata mmoja ambaye alionekana eneo hilo la makao makuu ya kampuni ya uchapaji wa jana. Mpango utakuwa umevuja ndugu zangu. Hapa sio bure. Yaani pako kimya namna hii. Hey Caesar, unaona nini huko kwako? Hakuna ninachokiona. Drone yangu ameshaitungua na kuna hatihati wakajua kwamba ni wapi nimeitoa. Tunafanya nini sasa? Hakumaliza kuongea. Walipoegesha gari ikiwa na dereva amevaa suti nyeupe, ilipigwa bomu. Gari ikasambaratika vipande vipande. Kishindo kizito na sauti kubwa ilisikika. Mwanga mkali wa moto na cheche za bomu hilo ulitokeza na kuzima mara moja. Walibaki wakiwa wamepigwa na butwaa, hawakutarajia kitu kama hicho. Todi, hizi gari ni mbovu hapa, zimeegeshwa tu. Hamuoni kama tumeingia kwenye mtego hapa? Jamaa aliyekuwa anaitwa Gada akaongea na kuwashtua wenzake. Walinua macho kutazama ndani ya gari hizo, kila mmoja alishangaa sana. Gari zilikuwa na siti ambazo hazikuwa na cover wala sponji. Kwa nje zilikuwa ni gari nzuri sana, lakini kwa ndani zilikuwa ni gari chakavu mpaka vumbi lilikuwa linaonekana. Caesar, mbona kama umetuingiza kwenye mtego wewe? Samahani sana. Mimi pia sikujua kama wewe ulikuwa ni mtego. Tufanye nini sasa? Jishikilieni. Natuma gari hapo, dakika 30 itakuwa imeshafika hapo. Fanya kweli, la sivyo sioni kama tutaweza kutoka hapa. Sipiro Sagota aliongea na Caesar huku wenzake wakiwa hapo kwenye utulivu wa hali ya juu sana. Simu yake iliita na mpigaji wa simu hiyo alikuwa ni Profesa Musa. Alivaa glavu alikuwa amevaa mkononi ili kuweza kupokea simu hiyo. Alipokea na kuweka sikioni. Vipi? Nini kinaendelea huko? Wamezima umeme kwenye eneo lote hili hapa na wameshalipua gari ambalo tumekuja nalo. What? Ndio hivyo kiongozi. Na ubaya ile eneo lipo kimya sana. Hakuna mtu anayeonekanika kupita wala mtu anaonekanika kuwa ni mwenyeji wa eneo hili. Shit, poteni hapo msije mkakamatwa na mwisho mkanitaja mbwa nyie. Sipiro Sagota hakujibu kitu baada ya dhihaka hiyo ya kuitwa mbwa. Hivyo ndivyo walivyo watu wanaokuwa wanamtumikisha binadamu wenzao. Mara nyingi hawapendi kabisa kujulikana kwa kuwa wengi wanakuwa ni wema na wenye taswira nzuri mbele za macho ya jamii. Kwake ni bora mtu wake afe kuliko kusema ni wapi alikokuwa ametokea. Sipiro Sagota akiwa ameegemea gari hilo, kauli ya ovyo kutoka kwa bosi wake ilimtoa machozi. Sauti ya tairi za gari ikifunga brake ilisikika. Ilikuwa ni gari ambayo ilikuwa imetumwa na Caesar kuja kutoa msaada kwa watu wao. Comrade, we need to go. Let's go, let's go, let's go. Alinyanyuka na kukamata bunduki yake kwa ukakamavu, alinyosha mbele akatizama huku na huku. Wenzake walimfuata nyuma kwa mwendo wa kujilinda na kumlinda mwenzao. Gari ikafunguliwa nyuma, wakaingia haraka kisha ikaondoka eneo hilo kwa kasi ya ajabu. Vingola vya gari za polisi vikiwahi eneo ulipotokea mlipuko vilisikika. Dereva gari alikuwa ameshaelekezwa ni wapi ambapo aingize gari hiyo akitoka nayo mara hapo. Alizunguka mitaa kadhaa hivi na eneo la kuingiza gari hiyo tayari lilikuwa liko wazi. Walitupia mabegi ya nguo zao. Haraka kila mtu alibadilisha nguo na kuhifadhi mavazi yake ya kijeshi na silaha alizokuwa nazo. Misheni ilikuwa imeferi katika namna ambayo ukisimulia mtu atakujibu mliingia kwenye mfumo wake, hata kutoka ni bahati kwenu yani. Sipiro Sagota bado akili yake haikukaa sawa. Hakuelewa namna gani eneo lile lilikuwa liko kimya namna ile na bado kuna mtu ambaye aliweza kulipua gari yao. Wanajeshi 6 aliokuwa nao na wao pia walikuwa hapo kimya, huku kila mmoja akiwa anafikiri kwa uwezo wake yani. Caesar, nini kinafuata? Mrudi tu na kila mmoja aendelee mambo yake.
Tutapanga upya mpango mkakati wa maana na kuwaita pamoja. Spiros Gota hakujibu chochote kile zaidi ya kukata tu mawasiliano hayo. Walala umo umo. Gari ingeondoka hapo asubuhi kuwarudisha kwenye maficho yao. Huko nyuma polisi walifika eneo la tukio, taa zikawaka dakika chache tu kabla polisi hawajafika eneo hilo. Walikuta gari ambayo ilikuwa imesambaratishwa kwa bomu. Pia walikuta damu na sehemu ya mwili wa mtu ambaye alikuwa amesambaratishwa kwa bomu hilo. Eneo lilikuwa liko kimya sana. Hapakuwa na mlinzi wala mtu yoyote ambaye aliweza kuonekana. Idadi kubwa askari imefika hapo wakiwa tayari na silaha madhubuti kabisa. Walisonga mbele kuelekea jengo lile la ghorofa tatu. Milango yake yote ilikuwa imefungwa. Ina maana eneo hilo gari la mlinzi? Askari mmoja aliuliza huku akiwa anajaribu kushika mlango akiona kuutikisa. Mlango ulikuwa mgumu kweli kweli na ulifunguliwa kwa kadi maalum. Alikuja mfunguaji wa milango akiwa na kadi malaya, kadi ambayo ilifungua milango mingi sana mjini. Alipitisha hapo, mlango ukafunguka, wakaingia ndani, kila mmoja akiwa na makini wa kutosha. Walifanya msako ndani ya jengo lote, hakuna mtu ambaye aliweza kumkuta humo ndani. Kila ofisi ilikuwa ipo kwenye mpangilio maalum na askari hao hawakugusa kitu chochote kile. Apigiwe simu mwenye kampuni aje hapa mara moja. Kile tukio limetokea mbele ya jengo lake. Ni mbele ya jengo lake sawa, lakini hatuna uhakika kama waliokuja na hii gari walikuwa wanakuja hapa. Na hapa wangelikuja kufanya nini? Hii kampuni ya uchapaji wa vitabu. Wangekuja kuiba nini hapa? Ndani kuna makabati ya vitabu tu. Uchunguzi ufanyike ijulikane kwamba wametoka wapi wenye hili gari na nani aliyekuwa amepiga bomu gari yao. Kweli kabisa. Tusiweze kuwahusisha watu ambao hawahusiki hata kidogo. Askari wanaongoza operesheni hiyo walijadiliana na kupata mwafaka wa pamoja. Amvri. Upande mwingine wa simulizi, msikilizaji, Amvri alikuwa pembeni ya kitanda cha alicholala mama yake. Walikuwa wanaongea kuhusu mwanaume wanayempenda kwa dhati wote wawili. Mmoja alimpenda kama baba, mwingine alimpenda kama mumewe. Mama, naomba nikuulize swali. Ni kitu gani ambacho kinamfanya baba ajiamini sana? Amekaa miaka miwili pasina kutoa kitabu chochote kile. Leo hii anatoa kitabu, gharama zake zipo juu sana. Na watu wananunua bila hata kuona jalada la kitabu, hata utambulisho, yani hata jina hawalijui, lakini wananunua. Mimi nashangaa sana watu. Avri akamuuliza mama yake ambaye wakati huu alikuwa amekaa tu anakunywa maziwa taratibu sana. Mama yake akatabasamu kusikia hivyo, kisha akamvuta na kumkumbatia mwilini mtoto wake huyo wa mwisho kabisa. Babako ni mtu ambaye ameingia moyoni mwa wasomaji. Wasomaji wa riwaya zake ni wafuasi wake. Wana imani kubwa sana na mwandishi wao. Hili halijaja kwa bahati mbaya. Hili limekuja kwa kuvuja jasho na damu. Mamia ya elfu ya masaa ambayo ameyatumia kutengeneza kazi ambazo zimeenda kuiteka mioyo ya watu. Leo hii wewe ukikaa hapa huwezi kabisa kuelewa namna gani watu zaidi ya 200,000 wameweza kununua kitabu ambacho bado hata kwa picha tu ya jalada hawajakiona. Huwezi kumuelewa mwanamke masikini ambaye amekuwa akiweka akiba shilingi 200 200 kwa siku 200 ili kupata hiyo 40,000 ya kununua hicho kitabu. Mimi inawezekana kwamba najua maumivu yake, maana nimekuwa pembeni yake kwa muda mrefu sana. Fikiria kwenye miaka yote hiyo niliyoishi na babako, sijawahi kabisa kumshuhudia akiwa amelala mchana. Macho yangu hajawahi kumuona akiwa anakunywa chochote kile zaidi ya maji na chai. Napo sijawahi kumuona akiwa anakula nyama nyekundu. Babako kabla hajawekeza kwenye mioyo ya watu, aliwekeza kwenye mwili wake, kisha akawekeza kwenye kazi yake. Na sasa hivi matunda ndo haya hapa. Da! Hilo ni sawa. Naomba niulize, mbona baba anapoteza kiasi kikubwa cha pesa kuwagawia watu? Naona kama vile asingelikuwa anagawa hizo pesa basi angekuwa ni tajiri nambari 1 hapa nchini. Kwa nini hapendi iwe hivyo? Kwanza useme kwamba anapoteza. Unapompatia mtu mwenye uhitaji kitu cha kumsaidia, unakuwa hujapoteza chochote kile, unakuwa umewekeza. Pia nakukumbusha mwanangu, sala bila zaka ni kazi bure mama. Sala zako zinatakiwa kuambatana na matendo yako na zaka zako unazotoa. Hata kama ni kutoa zaka, ndo atoe mpaka milioni 400 huko kweli? Unazungumza kuhusu pesa, pesa ambayo inatafutwa. Hujai kabisa kusoma Biblia? Basi hatujawahi kusikia kuhusu baba wa imani ambaye alikuwa tayari kutoa mpaka mtoto wake alikuwa amempata uzeeni kwa mwanamke aliyekuwa anampenda kwa maisha yake yote. Pesa? Ukikaa na babako, muulize kuhusu maisha yake na pesa. Au muulize kuhusu pesa, atakujibu vizuri sana. Baba amekuwa mgumu sana kujibu maswali yangu. Sijui kwa nini, lakini nahisi kabisa ana sababu zake yule. Lakini wewe na wewe si. Mama Edu alikuwa anataka kuongea kitu lakini alisita. Daktari alikuwa ameingia ndani ya chumba hicho na Walichofanya ilikuwa ni kubadilisha tu alichokuwa anakiongea haraka sana. Daktari alikuwa amekuja pale kumjulia hali mgonjwa kwa ameshapata nafuu toka siku ile imepita. Ndani ya hospitali hiyo kwenye gorofa ya 6, George alikuwa yuko pembeni ya kitanda cha Mona. Mkononi alikuwa ameshika kitabu chake kipya ambacho akikitoa siku mbili mbele. Hii sasa itakuwa ni tukio la pili ambalo litasogeza jina lako kwenye vitabu vya ofisi za kipelelezi. Tukio la kwanza ni la mimi kupigwa risasi, na tukio la pili ni ile ambalo gari limelipuka mbele ya ofisi yako. Wataanza kutafuta dot ni vipi matukio haya mawili yatokee karibu yako ndani ya wiki moja. Na ukitoa hicho kitabu basi ni moja kwa moja utaenda kwenye mzozo mkali sana dhidi ya jeshi la polisi na MI0 ambao hawatapenda namna jinsi ambavyo ulivyoandika humo ndani. Naona miezi kadhaa ya msuguano mkali sana kati ya kampuni yako na serikali iwapo kama watatazama vibaya kitabu chako. Wanaweza kutengenezea kesi ya uhaini kupitia kitabu hiki. Naona mengi yakitokea baada ya kutoa hichi kitabu. Mona alimwambia baba yake ambaye tabasamu kusikia hivyo. Ni wazi kabisa kama mtu yeyote yule angepata nafasi ya kuweza kusoma kitabu hicho, basi asingesita kusema kwamba mwandishi alikuwa amejivika bomu kufichua maovu yaliyofanywa na jeshi la polisi kwa kushirikiana na idara ya usalama wa taifa miaka miwili nyuma. Licha ya yote hayo mwanangu, lazima kitabu kiende mtaani. Lazima watu wasome na wajue ukweli. Miaka yangu mimi nimetumia kuandika ukweli kwenye maisha, utafutaji, afya, elimu, vita, mapenzi na hata mila na tamaduni. Hiki kinaweza kitabu changu cha mwisho kabisa nikiwa niko hai. Lakini hiki kitakuwa ni moja ya vitabu bora zaidi kuwahi kuandikwa barani Afrika. Leo ndege yenye nakala za kitabu hiki itatua hapa nchini ikitokea nchini Sweden. Ina nakala milioni 4 zilizo tayari. Kesho kutwa watu wataanza kusoma kwa njia ya mtandao, huku kila mmoja akiwa anafikiwa na kitabu chake pale alipo. Watu wote walioagiza kitabu watakipata ndani ya masaa 24 za mwanzo. Baada ya wiki moja mimi na wewe tunaweza kuwa tunazungumza kwa njia ya simu, lakini utaona hali itakavyokuwa huko mitaani. Hiki sio kitabu tu. Huu ni ukweli katika maandishi. Lakini mimi naogopa. Mona aliongea kwa machozi yakiwa yanamtiririka. Basi bwana, itakuwaje mwandishi George Peter Mazinge akitoa kitabu hicho? Sio rahisi kuandika mabaya yanayofanywa na jeshi la polisi. Ila mwandishi alijitoa muhanga na kuandika kisa cha kusikitisha sana. Profesa Musa alishangazwa na kile kilichowakuta vijana wake. Amri anashangaa sana mama na baba yake namna jinsi walivyopeleka kiasi kikubwa sana kwenye jamii. Mona anaogopa. Anasema anaogopa, anayaona mbele hapo yanatisha sana. Basi hii ilikuwa ni sehemu ya 7 msikilizaji, na bado tuko hapa hapa, hatujatoka msikilizaji, tunaendelea kuwepo katika sehemu ya 7. Unachotaka kufanya ni kubaki na mimi tu, kwa sababu nitakujuza mengi sana katika simulizi hii tamu ya mapigano. Natumai unaendelea kuenjoy, na kama unaipata kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix, basi simulizi ipo mpaka mwisho kabisa pale SMX app. Hiyo ni Android application, ukiingia pale Play Store, andika SMX app, download your application, ingia huko ndani, basi utaweza kuipata simulizi kwa uzuri kabisa. Simulizi Mix pia ni application iko pia pale Play Store, simulizi inapatikana huko pia. Tukizungumzia kuhusiana na mtu anayetumia iPhone, ukitaka kuipata simulizi hii mpaka mwisho bila kusubiri, basi unatucheki kupitia WhatsApp 0677062012. Natumai umeshapata kutulia kidogo, na kama ulikuwa unakunywa maji umeshakunywa, basi tuendelee kusikiliza simulizi yetu tamu kweli kweli, tuone hukumiwa tena na mambo yanazidi kuwa bulbul, au sio bana? Iko hivi msikilizaji, ulivyokuwa mdogo uliniambia unapenda sana uje kuwa shujaa na pengine uje kuwa rais wa pili wa nchi kama alivyokuwa Dr. Olipa Madele. Kama sio mimi kuichukia siasa, basi pengine leo hii wewe ungelikuwa ni mwanasiasa mzuri sana ambaye unasubiri kutimiza miaka 30 ukagombea kiti cha urais. Na ushawishi mkubwa sana niliokuwa nao mimi babako, njia ya kuwa rais kwa kweli kuna nyeupe sana. Lakini siku zote nasema kwamba ili uwe mwanasiasa lazima uwe na roho ngumu sana. Ukiwa na roho yenye huruma haitafuata kidogo. Kuna mengi sana ambayo unatakiwa kuweza kuyaweka mgongoni na kuyakalia kimya ukiwa ni kiongozi wa siasa. Kwa namna ulivyo nchi ingekushinda siku mbili tu toka ukae madarakani. Mimi nipo tayari kabisa kukitoa hichi kitabu na nipo tayari kabisa kwenda mahakamani kuthibitisha kile ambacho nilichokiandika ndani ya kitabu hiki. Kwa ninavyowajua wanasheria wa nchi hii, sidhani kama utaweza kushinda hiyo kesi baba. Unatakiwa kuandaa mtu wa kuweza kutuongoza kama utaondoka kesho kesho kutwa.
Sioni sehemu unaweza kutokea kama serikali itakubana kuhusu kitabu hicho. Watataka kujua kwamba ni wapi ambapo umeyajua mambo yote hayo. Na hapo ndipo itakapokuwa ngumu sana kwa kuweza kuwataja watu ambao wamefanikisha kitabu hicho kwa kiasi kikubwa sana. Maana alichokuwa nakiongea kilimuingia sana George. Alimjua binti yake huyo hakuwa mtu wa kuropoka. Aliamua kubadilisha maongezi naye. Hadi leo bado hujapata mwanaume ambaye amekuvutia macho yako. Nataka kushuhudia ukiolewa. Nataka kumuona mwanaume ambaye nitamkabidhi mwanangu amlee kwa maisha yake yote. George aliamua kubadilisha maongezi kwa kitabu chake akikifukia kabisa kwenye mifuko ya koti lake la suti. Genesis ndiye mwanaume ambaye ninayempenda kwa dhati kabisa. Bahati mbaya sana upendo umeenda kwa kakaangu. Hivi ilikuwaje mkakutana? George aliona sasa binti yake amehama kwenda kwenye stori hizo, na yeye alimpa nafasi ya kuendelea kufanya hivyo ili asahau kabisa mambo ya kutoa kitabu hicho chenye utata mkubwa sana. Siku ya kwanza alikuja kunywa chai pale mgawani. Akaniomba niongee naye kwa dakika kadhaa. Nikaongea naye na namna jinsi alivyokuwa akiongea alinivutia sana. Nilipotoka kwenye meza alikuwa amekaa, nilimpiga picha kwa siri sana na kubaki nayo. Zilipita siku kadhaa, siku nyingine wakati akiwa anaenda ofisini alipitia kunywa chai. Bahati mbaya mimi nikawa nimechelewa kufika. Wakati nilikuwa naingia yeye alikuwa ananyanyuka na kutoka. Namna alivyotabasamu ilinishangaza sana, kwani nilijihisi tofauti sana eti. Na siku ndipo nikajua kwamba tabasamu lake nilikuwa nikiliona toka nilipokuwa mdogo sana. Imefanana sana. Nilipomuuliza jina akaniambia kwamba naitwa Edward Ernest Endopigwa. Niliamini watu ni wawili wawili tu, kumbe bwana alikuwa ni kaka yangu kabisa, na mapenzi pekee ndio ambayo yalikuwa amenipa upofu mimi. Kama ningetumia akili ya kutambua jina Mona Lisa Morris Mondepigwa na jina la mwanaume huyo yanafanana kabisa, basi tu yamefichwa kinamna ambayo mtu hawezi kabisa kuyajua. Mimi ni Triple M, yeye ni Triple A. Basi toka hapo nimekuwa nikimpenda sana Genesis. Yeye ameahidi kunioa pasi na kujua kama mimi ni dada yake wa damu kabisa. Hadithi yetu ya mapenzi itakuwa kama zilivyokuwa hadithi nyingi za kusikitisha. Zinaanza vizuri lakini mwisho wa siku zinaisha kwa watu kumwaga machozi. Mona aliongea kwa huzuni sana kauli yake ya mwisho. Alijiona kama mwanamke asiyekuwa na bahati. Wanaume wengi sana walimtaka, lakini moyo wake ulienda kuangukia kwa kijana ambaye yeye aliamini kwamba ni kaka yake wa damu. Kaka aliyechangia naye baba, pasi kujua kwamba chanzo cha George kuwa baba yake ni huruma tu za mwanaume huyo. Mambo mengi sana yanawezekana chini ya jua. Hili ambalo wewe unaliona kwamba ni zito kwangu, mimi ni jepesi sana. Kwako siwezi kuondoka kwa baba. Kwa sababu hata kama Genesis atakuwa wewe, basi mimi nitaendelea kuwa baba kwako, tena baba mkwe. Kwa hiyo usiache kuota ndoto yako, na ikiwezekana pale tu utakapokuwa umepona huu mkono wako, basi nitamharakisha kijana wangu afunge pingu za maisha na wewe. Maneno haya aliongea George yaliingia mpaka ndani kabisa ya moyo wa Mona. Hisia kali zilisababisha machozi kwenye macho yake. Alitamani angelikuwa mzima, angeinuka na kumkumbatia baba huyo. Kama ambavyo watu wengi walimpa sifa kubwa George kwamba hakuwa na noma, basi hakuwa na noma kweli mtaalamu huyo bwana. Leo alimhakikishia Mona kwamba atamruhusu Genesis amtimizie ndoto zake. Hilo alitaka litokee mapema kabisa kabla hata sekeseke lake halijatokea. Kwa moyo ule unao baba, kama ilitokea siku ya mwisho nimekosa peponi, basi nitakuja kuungana nawe motoni. Kwa sababu mimi sijioni kufikia nusu ya wema ambao wewe unatenda kwenye hii dunia baba. Useme hivyo. Mwenye kujua hukumu ni Muumba pekee. Pengine kwenye mema yako machache yanampendeza Muumba kuliko vile ambavyo watu wanakutizama wewe. Jiamini na amini yale ambayo uliyoweka kwenye sala zako. George alimkumbatia binti yake kisha akambusu kwenye paji la uso. Baada ya hapo alitoka kwenye chumba hicho na kushuka ghorofa ya tatu alipokuwa mkewe. Alimkuta akiwa tayari kuondoka. Hali yake ilikuwa imetengamana, madaktari walikuwa wamempa ruhusa ya kurudi nyumbani na kuendelea na maisha kama kawaida. Familia ikarudi nyumbani, walikuwa na utamaduni wa kupika pamoja walipokuwa kwa nyumbani. Kazi haikuchukua mfanyakazi wa ndani. Dada wa kazi ndani ya nyumba hiyo alikuwa ni sehemu ya familia. Chakula cha usiku siku ilika mapema sana, saa 2 tu usiku iliwakuta kitandani George pamoja na mkewe. Walizungumza zungumza pale, wakikumbushana mambo mengi yaliyokuwa yamepitia huko nyuma mpaka pale mkewe alipokuwa amepitiwa na usingizi.
Alinyanyuka kitandani na kwenda kwenye chumba chake cha kazi, aliwasha kompyuta zake na kuingia kwenye mtandao wake wa kuuza hadithi. Watu 1,285,136 walikuwa wameshafanya malipo kununua kitabu hicho ambacho hakuweka hata jalada lake hadharani. Naelewa, lakini alishusha pumzi ndefu akiwaza itakuwaje kama yale aliyomwambia Mona yanaweza kuwa kweli. Neno naogopa alilolitoa Mona huku akisindikiza kwa machozi ilikuwa na maana kubwa sana kwa babake. Dunia bila mama, dunia bila baba, dunia bila ndugu yote inatisha sana. Unawaza siku ukifa ni nani ataokota mwili wako na kuenda kuusindikiza kwenye safari yako ya mwisho ya milele? Nani ataacha mambo yake ya muhimu na kuja kukupa heshima za mwisho? Ndugu wa karibu na marafiki tulioshibana nao sana wanaweza wakafanya hivyo. Bahati mbaya sana kwenye maisha yangu mimi, kazi yangu imeninyima marafiki wengi. Ninao wachache na hao sio wale ambao wapo tayari kabisa kunikatia hata sehemu ya kipande cha mkate, hata kama matumbo yao yatakuwa yamejaa kwa shibe. Unataka kuishi muda mrefu nilikuwa na ndugu hapa duniani. Kuondoka huko juu ya uso wa dunia, hii ni kumaanisha kwamba mimi kutokuwa na uhakika hata wa kuweza kuzikwa vizuri siku nitakapokuwa nimeanguka na pumzi kuacha mwili. Naomba ubaki hapa duniani kwa ajili yangu. Maisha bila wewe mimi naogopa. Haya yalikuwa ni maneno mengine ambayo Mona aliwahi kumwambia baba yake George. Kila alipokuwa anafikiria maneno haya alikuwa anaingiwa na uoga kutoa kitabu hicho ambacho pengine kilikuwa kinaweza kuwa ni chanzo cha mwisho wa maisha yake. Alimpigia simu Humphrey na kumwambia aende alipokuwa. Alipofika alimkabidhi kitabu hicho kwa mara ya kwanza kabisa. Humphrey alikana kuanza kukisoma haraka sana. Muda ulienda haraka sana toka alipokuwa amemkabidhi kitabu binti yake na kumpa usiku majira saa 8. Walikuwa bado wako ndani ya chumba cha kuandika cha mwandishi huyo. Kwenye mikono ya Humphrey alikuwa amekishika kitabu cha babake akikisoma kwa kasi, maana muda wote ule angekatishwa na mzee huyo. Akiwa anajitahidi kusogea mbele, alipewa glasi ya maji. Hiyo ilikuwa ni ishara kwamba alikuwa anatakiwa kumsikiza babake. Niambie, kurasa hizo 40 ulizosoma umeona nini? Nilichokiona mpaka hapa ni ushahidi juu ya yale ambayo yalitokea miaka miwili nyuma. Mwandishi ambaye alikuwa na stori yote juu ya rais kuchukua pesa na kuruhusu dawa zilizokuwa ziko chini ya kiwango kutumika hapa nchini, anaundiwa mpango mkakati wa kuweza kumuondoa duniani. Hiki kisa kinavutia sana. Hasa hapa mwanzo ambapo umeanza na historia ya maisha ya waandishi hao watatu. Maisha waliyotokea mpaka kufikia kufanya kazi shirika kubwa zaidi la habari hapa nchini. Maisha halisi yamechanganywa na ubunifu mkubwa wa uandishi wako wa riwaya. Hichi kitabu kinaenda kuandika rekodi mpya barani Afrika. Hebu ngoja. Humphrey alinama tena kusoma kitabu hicho, lakini babake alimzuia. Kama ningelikuwa na wazazi nisingeandika kitabu kama hiki. Kama ningelikuwa mwandishi fukara ambaye sina chochote kile, nisingeandika kitabu kama hiki. Na kama ningelikuwa bado kijana mdogo, basi nisingeandika hichi kitabu hata mara moja. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu kitabu hiki kinanipeleka ulingoni. Pambano gumu kati yangu na jeshi la polisi ambalo askari wake nimewataja kuhusika na matukio ya mauaji ya waandishi wa habari hao watatu ambao walikufa ndani ya siku moja maeneo tofauti tofauti. Ni wazi jeshi la polisi litanitaka kuwa na ushahidi juu ya haya niliyoandika. Ushahidi upo, ila kama nitautoa basi nitakuwa wazi nimejitangaza hadharani kama mtu ambaye na mambo mengi ambayo nayafanya nyuma ya kazi yangu ya kuandika riwaya. Unaogopa nini sasa? Kama ushahidi unao, tutaweka mezani, na kama watataka kupita huku kwenye njia za panya, tutapita nao. Jana usiku si walitumwa wale wanoko wale kuja ofisini baada ya kusambaa kwa taarifa kwamba tutakuwa na kikao pale ofisini. Tumewapa walichokuwa wamekifuata. Sasa kwa nini uogope? Tutoe hichi kitabu. Nchi imepoa sana. Nchi ina wananchi milioni 19. Kama watu milioni 2 tu bwana watasoma kitabu hiki, basi nchi nzima itakuwa imesoma kitabu chako. Maana watu milioni 2 kila mmoja ana duara la watu zaidi ya 20 wa kuwasimulia yale ambayo atakuwa amesoma ndani ya kitabu hiki. Ukishatoa kitabu hiki, unaweza ukawa ni mwandishi bora zaidi kuwahi kuandika kwenye lugha ya Kiswahili. Hivyo ndivyo alivyofanya George kwenye maisha yake yote alipompata huyu binti. Kila alipokuwa anahisi kushuka moyo, basi alimuita na kumpa ujasiri mkubwa sana. Humphrey alikuwa ni mtu wa kwanza kumsukuma kutoa kitabu hicho. Na yeye kutoka mle aliamua kitabu hicho kitoke. Litakalotokea huko mbeleni basi wacha litokee. Watajua jinsi ya kupita nao huko huko vichochoroni mpaka kieleweke. Basi bwana, Tanzigari. Mvua kubwa ilikuwa inanyesha ndani ya jiji la Mosul. Mosul ni nchi ya pili kwa ukubwa ndani ya nchi ya Tanzigari. Mosul asili yake ni mkoa wa Morogoro, na kutokana na mji huo kuwa na mbuga kubwa zaidi nchini Tanzigari, waliamua mji huo wa kihistoria kwa nchi hiyo. Majengo mengi ya zamani na yenye historia kwa nchi hiyo yaliachwa bila kufanyiwa ukarabati. Mvua kubwa ilikuwa inanyesha ikiambatana na upepo mkali kuvuma. Miungurumo ya radi na miale ya mwanga wake ilifanya watu kuwahi kulala. Usiku watu wengi wakiwa wako ndani, pembeni ya ukuta mkubwa wa chuo cha Sokoine ilipaki taxi ya rangi nyeusi yenye namba za usajili MT009. Baada ya kupita dakika kama 20 hivi, kijana mmoja akiwa na mwamvuli ambao ulikuwa unavutwa vutwa na upepo mkali alionekanika kutoka katika geti kubwa la chuo hicho na kuelekea ilipokuwepo gari hiyo. Alipokaribia tu alifunguliwa mlango na haraka sana alichumpa na kuingia ndani ya gari hilo. Gari liliondoka kwa mwendo wa haraka sana. Askari waliokuwa hapo getini hapo walichukua picha za namba ya gari hiyo. Aliyeingia ndani ya gari hiyo alikuwa ni mwanafunzi, hivyo walifanya hivyo ili kama itatokea shida basi itoke taarifa kwamba gari hiyo ilikuwa imeshiriki kwenye tukio hilo. Gari hiyo ilikuwa na namba za gari zilizokuwa zimetumiwa na wafanyakazi wa Maktaba Kuu ya Taifa. Alikuja kumchukua kijana aliyekuwa anaitwa Francisco Anthony maarufu kwa jina la Cisco. Profesa Musa alimhitaji Cisco baada ya juhudi zake zote kugonga mwamba. Kila alipoenda kujaribu kujua ni kitabu gani George alikuwa anataka kukitoa ilishindikana. Hakuweza kupata kujua chochote kile. Sasa huyu Cisco alikuwa ndiye mbunifu wa jalada la kitabu ambacho George alikuwa anaenda kukitoa. Mwaka miezi 9 nyuma alipewa kazi hiyo na aliifanya kwa kiwango kikubwa sana. Kiwango ambacho kilimfanya George ampatie kijana huyo kiasi cha shilingi milioni 5 na kompyuta mpakato mpya ya kisasa. Cisco alikuwa miongoni mwa watu ambao waliokuwa wameahidiwa kupewa kitabu kilichosaidiwa na mwandishi. Alisubiri sana lakini kitabu hakukiona. Baada ya matumizi mabaya ya pesa aliyopata, leo akiwa anaogelea kwenye bajeti ndogo, alikutana na ujumbe ambao ulimtaka akalichole jalada hilo kisha atalipwa kiasi kikubwa cha pesa. Akitazama hali ngumu ya kutokuwa na pesa na alishazoea kuwa nazo, Cisco alikubali kwenda kufanya hiyo kazi. Alifikishwa kwenye hoteli ya Mitisi na moja kwa moja aliongozwa njia mpaka kwenye chumba kikubwa ambacho alikichukua mkurugenzi huyo wa Maktaba Kuu ya Taifa. Ubao maalumu ukiwa na karatasi nzuri ya kucholea ulikuwa tayari kabisa na penseli nzuri na imara kwa mchoraji zilikuwa ziko hapo. Cisco alisalimia kwa mzee huyo, aliingiza mkono mfukoni na kukamata karanga zake kadhaa hivi. Aliweka moja mdomoni kisha akachukua penseli moja hapo na kuanza kuchora. Mchoro huo wa kubuni unamuonesha askari wa kiume akiwa amebeba kiroba kichwani na miguu tofauti ya watu watatu ilikuwa imechomoza nje ya kiroba hicho. Ulisisimua mno. Kijana alichora picha ya kawaida na alipoanza kuitia rangi, hapo ndipo mambo yalipoanza kushangaza waliokuwa wanamtazama. Vazi la polisi lilikolea damu, kiroba kilionyesha kuvuja damu na kitabu cha sheria kilionekanika kuteketea kwa moto. Cisco alimaliza kuchora mchoro na kalanga zake mikononi zilikuwa zimeisha. Profesa Musa alisimama na kusogea karibu zaidi ilipokuwa hiyo picha. Yeye alijua tukio hilo kwa undani zaidi, hivyo kuona jalada la kitabu cha mwandishi George Peter Mazinge likiwa hivyo alipata wasiwasi moyoni mwake. Ina maana anataka kuwatangazia watu yale ambayo yaliyotokea kwa hao vijana watatu. Huyu ni mwewe. Kwa nini anashindwa kuelewa kuandika hadithi zake za uongo na ukweli na zinampatia utajiri mkubwa? Anataka kuletea shida jeshi la polisi. Profesa Musa alimtazama kijana huyo na kumuuliza tena kama ana uhakika na hicho alichochora ni chenyewe. Cisco akajibu kwa kujiamini tena, akamtajia na jina la kitabu. Profesa Musa aliuma meno yake kwa hasira sana. Aliwaagiza vijana wake wampatie Cisco malipo kisha wao waondoke kurudi Tazul usiku huo huo. Ulibaki mchana mmoja tu, George alikuwa anaenda kutikisa nchi yake kwa maandishi ya moto. Profesa Musa alitaka kuzuia lisitokee kwa gharama yote ile. Mona amemshauri baba yake na Amri amemshauri pia.
Baba amechagua ushauri wa binti yake wa damu kwa kuwa hata yeye pia huo ndio ulikuwa mpango wake. Watu wakiamka wakalala, wakiamka tena basi kitabu kitakuwa mkononi mwao. Profesa Musa yupo njiani kuja kuzuia kitabu hicho katika namna ambayo anajua yeye mwenyewe. Mambo yanaanza kunoga, twende taratibu msikilizaji, bado tupo katika sehemu ya 7. Bado tuko hapa msikilizaji, acha kuwa na pressure, mimi nipo. Nakwambia tu kwamba simulizi tamu, tishita zake zipo. Hapa ninavyokusimulia mimi ninayo hapa. Ya simulizi Nihukumiwe Tena. Mbele kuna cover la simulizi Nihukumiwe Tena. Upande wa juu kushoto hapa kuna nembo Simulizi Mix, ile logo hiyo, afu juu yake imeandikwa Simulizi Mix Family. Inamaanisha kwamba wewe unanifuatilia kwenye simulizi ni mwanafamilia wa kweli, au sio bana? Alafu nyuma simulizi imeandikwa Nihukumiwe Tena. Sawa, kwa maandishi makubwa, alafu chini imeandikwa simulizi ya mapigano, alafu kwa chini kabisa pale imeandikwa kuna icon ya YouTube, alafu kuna jina Simulizi Mix pale. Ni t-shirt safi sana, nzuri. Unachagua rangi unayoitaka, kuna pink, kuna nyeupe, kuna kijivu. Lengo ni kwamba upendeze, lakini ukiwa umevaa t-shirt ya story moja tamu sana kuwahi kutokea, na ni story ya mwaka 2023. Story of the year, action story of the year. Kukaa kwa kutulia, bado tupo sehemu ya 7 msikilizaji, usikimbie. Hauwezi ukakimbia najua, kwa sababu story tamu sana hii. Tucheki ilikuwaje mpaka mambo yakaishia yalivyokuwa yameishia. Tunaendelea na sehemu ya 7. Ongeza spidi ya gari mpo wewe. Unaendeshaje gari mikono imelegea kama mwanaume shoga? Mzee, kuna mvua. Kama nitaendesha gari kwa kasi zaidi hapa, naweza kuipeleka gari mtaroni. Vumilia mzee wangu, utafika tu. Shida sio kufika, nataka twende na muda. Kama ningelikuwa nataka kufika tu, si tungesubiri mpaka mvua ishe ndio tuondoke. Ongeza kasi ya gari, mimi nataka kufika haraka sana mpo wewe. Profesa Musa leo busara zote zilikuwa zimemtoka. Alikuwa mkali sana. Ukali ambao hakuwahi kumuonesha dereva wake mzee mwenzake hata siku moja. Leo alikuwa anamuita mbwa mzee mwenzake. Dereva huyo ambaye alikuwa analingana umri alikasirishwa sana jambo hilo. Lakini hakuwa na la kufanya kwa sababu hayo ndio ambayo tunayokumbana nayo akina baba huko tunako tumeenda kutafuta ugali kwa ajili ya watoto wetu. Wale vizuri, wavae vizuri, walale pazuri, na wakishashiba kutokana na jasho na maumivu yetu, basi waendelee kuwasifia tu mama zao kwamba hakuna kama mama, huku baba zao akitoweka mifuko ya nyuma. Gari aliendesha kwa kasi sana na mara kadhaa ilinusika kumshinda dereva, lakini jitahidi tu kadri ya uwezo wake. Walienda moja kwa moja maktaba kuu ya taifa. Usiku eneo lilikuwa liko kimya sana, huku wafanyakazi wachache sana wa usafi wakiendelea na shughuli tu zao za usafi wa hapa na pale. Profesa Musa aliwapita akakimbilia ofisini kwake. Funguo zilikuwa ziko juu ya kabati lake, zilikuwa za kwanza kuweza kuzigusa baada ya mlango ambao alikuwa ameugusa wakati kwa ameufungua mlango wake. Alizungusha namba kwenye simu yake ya mezani. Simu ya upande wa pili kaita. Alikuwa anaomba upande wa pili wa simu ulichukua muda kupokea, jambo ambalo lilifanya aitupie macho saa yake ya ukutani akitazama muda. Ilikuwa ni saa 10 za usiku, muda ambao watu wengi watakuwa hapo kwenye usingizi mzito. Simu ikaendelea kuita na baada ya dakika 2 hivi alimsikia mtu akiwa anakohoa upande wa pili. We nani? Ni Evans au Elvis? Profesa Musa alimuuliza mtu ambaye alikuwa anakohoa upande wa pili wa simu hiyo. Mimi ni Eden baba. Wengine hawakurudi nyumbani toka alipokuwa ameondoka jioni ya jana. Okay. Nakata simu hapa. Wapigie wote waambie kwamba kesho saa 2 asubuhi nina kikao na nyie. Nataka wote muwepo. Kuna jambo ambalo linatakiwa kuweza kupatiwa ufumbuzi haraka sana. Wasisitize eneo lile lile. Sawa baba, nimekuelewa. Profesa Musa alikata simu na kutoka kwenye ofisi yake kwa mwendo haraka sana. Alitembea haraka haraka mpaka kwenye chumba cha lifti ya kumpeleka kwenye chumba cha siri ya maktaba hiyo. Huko alikuwa anaenda kuwasiliana zaidi na vijana wake wa maua meupe. Basi bwana, ndani ya moja kati ya kumbi kubwa za starehe jijini Dar es Salaam, mziki mzuri ulikuwa unatumbuiza na watu walikuwa hapo katikati wakiwa wanacheza mziki baada ya vinywaji walivyokuwa wamekunywa na kukolea kwenye vichwa vyao. Kwenye meza moja ndefu na yenye viti virefu viwili kulikuwa na mwanaume mmoja alikuwa amevaa nadhifu shati jeupe na suruali nyeusi, miwani ya macho na pia alikuwa amevaa hereni kwenye masikio yake huku akiwa amenyoa panki safi kabisa. Kwa muonekano wake alikuwa ni mtu mwenye mwili wa mazoezi, kifua kilichokuwa kimeinua shati lake vizuri na hata mkono wake ambao ulikuwa umebana shati lake ipasavyo.
Pembeni ya mwanaume huyo kulikuwa mwanamke ambaye alikuwa amelewa chakali. Alikuwa amelaza kichwa chake juu ya meza huku akiwa anaimba nyimbo za ajabu ajabu. Pombe ilikuwa inaendesha akili ya binti huyo. Alikunywa sana siku hiyo. Alikuwa na uhakika mtu aliyekaa pembeni yake basi angeondoka naye wakati ukifika. Ni kama na mawazo sana, unawaza nini unavyokuwa unawatazama watu wakicheza muziki? Aliuliza mhudumu ambaye alikuwa ameleta mzinga kwenye meza hiyo. Jamaa huyo alitabasamu kisha akachukua barafu akaanza kuweka kwenye glasi yake, kisha akafungua mzinga huo wa pombe kali na kumimina kiasi kidogo cha pombe hiyo kwenye glasi yenye barafu. Alitikisa glasi hiyo kisha akapiga funda moja. Ilikuwa kali mpaka akafumba macho yake na kujikoza ili kupoza koo. Wewe ni master, unapiga hii? Mhudumu huyo alijiongeresha huku na yeye pia akiwa anajiwekea barafu kwenye glasi, na jamaa huyo alimwekea kiasi kidogo cha pombe hiyo. Mhudumu alipiga pia mafunda mawili na moto aliyokutana nao ulikuwa sio kawaida. Chozi limdondoka na ukali wa pombe hiyo aliisikilizia mpaka ilipokuwa inaingia kabisa tumboni. Mimi nakumbuka mbali, kuna matukio mengi sana ambayo kutokea muziki ukichezwa namna hii. Kwanza unavyoona watu wanacheza muziki namna hii, jua kabisa kwamba watu hao wako mbali sana kimawazo. Na ndio maana mtu anaweza hata akawa anacheza muziki hapo na ukapita karibu yake na asikuone. Watu ambao wanacheza muziki sehemu kama hizi, hasa hasa hao ambao huwaga wanacheza peke yao, ni watu ambao huwaga wanasafiri kimawazo, na ndio maana mtu akivunja chupa hapa, hao wote wanashtuka sana kwa sababu wanakuwa wako mbali sana kimawazo. Kwangu mimi ni matokeo mengi sana ambayo yametokea ya kufurahisha na hata kuhuzunisha pia, na ndio maana unaona mara nyingi sana huwaga nakuwa niko nakaa hapa kwa ajili ya kuweza kuwatazama tu hawa watu. Ni kweli kabisa, hata mimi huwaga nasafiri sana ninapocheza muziki. Huwaga naikumbuka jioni moja iliyokuwa imenikuta nikiwa niko kijijini kwetu. Ilikuwa ni siku ya uhuru wa nchi yetu. Basi kijijini pale paliwekwa muziki na watu walikuwa wamelewa pombe, walikuwa wanacheza na kuimba kwa furaha sana. Nilikuwa mdogo kwa miaka kama 8 hivi. Kiza kilipoanza kuingia, zilifika pale gari mbili za waasi ambao walikuwa wakiishi kilomita 2 kutoka kilipo kijiji chetu. Waasi wale hawakuwahi kabisa kutuzuru kwa zaidi ya miaka 8 ambao mimi nilikuwa nimezaliwa na kukua pale kijijini. Lakini jioni ile walikuja tofauti kabisa. Walikamata sana raia pale kijijini kwetu. Waliokuwa na goma kukamatwa walikuwa wanapigwa risasi. Ulikuwa ni unyama na ukatili mkubwa sana. Bahati mbaya yote, wakati alikuwa anaendelea muziki ulikuwa unaendelea kupiga. Nyimbo zote ambazo nilisikiliza wakati unyama ule ulikuwa unaendelea kufanyika pale mbele yangu, sijawahi kuzipa nafasi kwenye masikio yangu mpaka leo. Nimekuwa mwoga kwa sababu naikumbuka sana ile siku. Limebaki ile tukio la kuona watu wakiwa wanacheza muziki. Hayo ndo maisha yetu sasa. Kama kuna kitu Mwenyezi Mungu ambacho alitupatia sana wanadamu kwenye kuumba kwetu, basi ilikuwa ni kutokuwa na uwezo wa kuweza kuamua kufuta kumbukumbu. Yaani tungelikuwa tunachagua kumbukumbu hizi hapa zinabaki kichwani na hizi kumbukumbu hizi zifutike, na pengine maisha yasingelikuwa na maana hii ambayo tunayo sasa hivi. Ya kabisa, maisha yasingekuwa na maana hata kidogo. Wacha nikapumzike. Ni usiku sana hivi sasa. Mteja huyo ambaye alionekanika kujuana vizuri kabisa na mhudumu alitoa kadi yake na kufanya malipo ya ule mzinga wa pombe kali sana. Shilingi 2,300,000 kwa chupa hiyo moja tu ya pombe kali zilimtoka. Hawa ndio wale ambao wanatafuta na kutumia kwa sababu wanaamini kabisa maisha ni mafupi sana. Alimtazama mwanamke yule ambaye alikuwa amekaa naye meza moja, kisha alitoka pekee kwenye ukumbi huo na kuingia ndani ya gari yake. Alichomeka funguo ya gari na sekunde hizo alizokuwa amekaa kwenye kiti hicho aligundua kabisa kwamba kulikuwa na harufu ya mtu mwingine hadi ndani ya hiyo gari. Alitazama siti za nyuma kuona kama kulikuwa kuna mtu, hakumuona, ila kulikuwa kuna bahasha ambayo ilionekana kuwa na ujumbe. Alitaka kuishika lakini alikumbuka kwamba inaweza kuwa ni silaha hiyo yenye kuweza kuchukua maisha yake. Alivuta doa gari yake, akavuta glove mkononi mwake. Baada ya hapo akachukua bahasha hiyo na kuifungua. Ndani alikutana na karatasi nyeupe ambayo ilikuwa na namba za simu ambazo zilikuwa zimeandikwa kwa kuchapwa na wino mweusi. Alitoa simu yake ndogo na kupiga namba hizo. Simu haikuita hata sekunde moja, ilipokelewa moja kwa moja. Wewe ndiye Chris ambaye niliambiwa habari zako? Sauti nzito ilisikika upande wa pili wa simu hiyo na kumfanya kijana huyo kuchungulia nje ya gari yake kuona kama kulikuwa kuna watu walikuwa wanamtizama hukumvizia. Naomba kujua ni nani na unataka nini? Sawa, unaongea na moja kati ya watu wakubwa hapa nchini. Na malipo yako ya shilingi milioni 50 kama utafanikiwa kufanya kazi unayotaka uifanye ndani ya siku ya kesho tu. Malipo milioni 30 tayari ilisho kwenye akaunti yako, unaweza kuona kupitia simu yako hapo.
Aniambie kama uko tayari nikupe kazi. Hayo ndo maisha yangu. Hiyo ndo kazi yangu hapa mjini. Nipe kazi tajiri yangu. Nifanye haraka sana. Sawa. Kuna binti anaitwa Esther George Mazinge. Anaishi hapa mjini. Kesho kabla jua halijazama, tunaomba awe mikononi mwako kivyote vile. Namjuaje? Picha na maelekezo tushaweka kwenye email yako. Asante sana tajiri, na karibu kwa kazi nyingine ambayo mtataka nifanye. Simu katika kijana huyo ambaye alikuwa anaitwa Chris, licha ya kuwa na majina mengi, hiyo ndo ilikuwa kazi yake yeye. Alikuwa anateka watu kisha anapatiwa malipo ya pesa ya maana. Matajiri wengi sana walikuwa wanamtumia kijana huyo kwa uhakika wa kazi yao. Aliwasha gari yake na kurudi mpaka kwenye makazi yake. Mtu wa kazi huyo hapa aliishi ndani ya Mboni Tower, kwenye nyumba moja ambayo ipo ghorofa ya juu sana. Ndipo alipokuwa anaishi huyo mtu. Alipoingia tu ndani ya nyumba yake, cha kwanza kabisa alichokifanya ilikuwa ni kuvua shati lake na kulitupa chini. Alivua miwani akaweka juu ya meza, kisha alitoa mkanda kwenye suruali yake. Hakuvaa mkanda ili kuweza kuishikilia suruali yake kwenye kiuno chake, hapana. Alivaa suruali kama silaha ya kujilinda. Kwenye mkanda huo alikuwa amechomeka sindano ndogo ndogo hivi ambazo zilikuwa na sumu kali sana. Alifanya matukio mengi sana ya utekaji, na hapo alifikia alikuwa ni hana mtu hata mmoja ambaye alikuwa anamwamini hata kidogo. Alivua nguo zote na kwenda bafuni. Akiwa huko alikumbuka maongezi yake na mwanamke yule ambaye alikuwa amemwacha baa. Yalikuwa ni mazungumzo marefu ambayo hakutaka kabisa ajirudie rudie kwenye kichwa chake. Maji yalitiririka kwenye mwili wake, akajiosha uso wake na sehemu za siri, kisha alitoka bafuni. Alivuta taulo lake akajifuta maji mwilini na kulitupa pembeni. Alivuta taulo jingine akajifunga kiunoni. Akazima taa kisha akapiga goti pembeni ya kitanda chake. Alisukuma sehemu palipokuwa pamefunika vitufe vya sanduku la siri kwenye kitanda hicho. Aliingiza namba kwenye vitufe hivyo na sanduku hilo likafunguka. Alitoa tablet na kalamu kubwa ya wino mzito. Kisha alisogea nyuma ya kabati lake la nguo, akatoa ubao wake wa kisasa na kifutio chake. Akawasha tochi kwenye simu yake. Alianza kuandika kupitia mwanga huo wa tochi ya simu. Alifanya hivyo ili kama kuna mtu ambaye ametega kamera kwenye chumba chake basi asipate chochote kile. Alikuwa makini sana kwenye kazi yake. Taarifa alizopewa juu ya mwanamke alikuwa anatakiwa kwenda kumteka siku inayofuata zilimshangaza sana. Alipewa jina la binti huyo, jina la babake na kazi ambayo alikuwa anaifanya. Ni binti wa mwandishi George Peter Mazinge. Kesho saa 5 atakuwa Grimoli Hotel. Alisoma ujumbe huo uliokuwa umetumwa kwenye barua pepe yake. Alianza kutafuta taarifa zingine za binti huyo, hakupata popote pale. Taarifa zilionyesha kama binti huyo hakuhudhuria shule yoyote ile. Ina maana huyo binti hajui kusoma na kuhesabu, au babake anamfundisha nyumbani? Alafu kwa nini nataka nimteke binti mzuri kiasi hiki? Au kwa sababu babake ana pesa? Chris alichoka sana, ubongo wake ulikuwa unamfanya kufikiria maswali mengi sana kichwani mwake. Hakukata tamaa, akaendelea kupanga mipango yake namna ambavyo anaweza kumteka binti huyo mrembo kweli kweli. Sawa. Ndani ya nyumba ya mwandishi George Peter Mazinge, watu wanne walikuwa wamesimama sebuleni wakisali kwa pamoja kabla ya kila mmoja kwenda chumbani kwake kupumzika. Ilikuwa ni baada ya chakula cha usiku. Maombi yaliongozwa na mama mwenye nyumba. Alisali kwa utulivu mkubwa sana. Alipomaliza kila mmoja aliitikia na kuchukua simu yake kwenda chumbani kwake. George alienda kwenye chumba chake cha kuandika hadithi. Alikaa kwenye kiti hicho akashusha pumzi ndefu. Leo alikuwa anakaa hapa kwa mara ya mwisho na alikuwa anataka kiinuka hapa basi asije kukaa tena kwenye hicho kiti. Simu yake iliita na mpigaji wa simu hiyo alikuwa ni mwanae wa kiume aliyekuwa anaitwa Genesis. Alitabasamu kwanza, kisha alinyanyua na kuweka sikioni. Tangulia salamu kutoka upande wa pili na baada ya hapo walienda kwenye mazungumzo yao. Nashukuru sana kwa kufanikisha uchapaji wa kitabu hiki. Hiki ni kitabu kikubwa zaidi nilichowahi kukiandika kwenye maisha yangu. Nashukuru kwa mchango wako mkubwa sana. Toka nilipokuwa nimekupa wazo la kutaka kujua ukweli wa vifo vya wale vijana mpaka leo hii ambapo kila kitu kimewekwa kwenye maandishi na kwa pamoja ndio kuitangazia jamii yetu ukweli uliojificha. George aliongea kwa machozi yakionekana kuzengea zengea kwenye macho yake. Usijali mzee wangu. Mimi nimetoka kwenye nyama na mifupa yako. Hivyo nitakuwa kando yako kusaidia kwa chochote unachotaka mpaka pale ambapo utakapokuwa umeamua kupumzika. Pole sana na hongera sana. Asante sana. Usikose kuingia kesho kutwa. Tutaweka kitabu mtandaoni na pia tutakisambaza kwa kasi ya sana. Tunataka visambae vitabu hivi ndani ya wiki moja. Hizi nakala milioni 3 tulizokuwa tumechapa kwa mara ya kwanza ziwe zimeisha. Naomba Mungu mwamko uwe mkubwa na kila mtu asome na sio kusimuliwa.
Itakuwa hivyo, na kama unatetea haki za wanyonge basi itakuwa ni hivyo baba. Naomba nipumzike maana kesho nitakuwa na sehemu nyingi sana za kwenda. Sawa mzee wangu. Wiki ijayo nitarudi nyumbani kuja kuongeza nguvu kwenye ulinzi wako. Usiwe na wasiwasi, Humphrey yupo. Nipo salama kabisa. Humphrey anaweza kuliko hata nilivyokuwa nadhania kwa sasa hivi nipo kwenye mikono salama. Ni kweli aliiva sana isiyo wakati wa mafunzo yake. Najivunia kwamba tulimpeleka eneo sahihi kabisa. Ti ti ti. Simu ilikata. George aliona kijana wake anataka kuendelea maongezi wakati alishokuwa anahitaji kuandika kitu kisha akapumzika kidogo. Siku iliyofuata alikuwa na mkutano kwenye hoteli ya Grill Mall katikati ya jiji la Dazole. Usiku huo alikuwa amekaa kuandika akiwa hajavaa miwani. Alichokiandika hapo yeye mwenyewe kilimtoa machozi. Aliandika kwa hisia kubwa sana na mawazo yake yakiwa yako mbali sana. Hata mkewe ambaye alikuwa amesimama nyuma ya kiti alichokuwa amekaa alishindwa kabisa kumuona. Mawazo yalikuwa mbali sana wakati akiwa anaandika kitu hicho. Alianza kuandika kwa kusema, kila lenye mwanzo basi halikosi kuwa na mwisho. Mbuyu huanza kama mchicha, hukua na kuwa mti mkubwa sana, lakini mwisho unachoka na unapukutika na kuuliwa na mchwa na kuanguka chini. Hata ndege wakubwa wenye nguvu hufika wakati hushindwa kabisa kuruka na wanakufa kwa maradhi madogo tu, na wakati mwingine njaa ya kushindwa kujitafutia. Wanariadha nguli wa kukimbia umbali mrefu sana na mfupi tena kwa kasi ya farasi hufika wakati wanashindwa hata kunyanyua hatua moja kusonga mbele. Mwanasoka mwenye miguu yenye nguvu wakati hufika anashindwa hata kusukuma mpira na sio kuupiga. Hata mwandishi wa hadithi ndefu, vitabu vyenye kurasa zaidi ya 300, hufika wakati anashindwa kuandika hata ukurasa mmoja. Hata wasimuliaji kama kina Director Owen ambao wanasimulia maseason na maseason hufika wakati hushindwa kusimulia hata episode ya dakika 10 au moja tu. Wakati ndo unaoamua. Na umefika wakati wangu. Profesa Musa, msikilizaji, anakusanya vijana wake kwa ajili ya kuzuia kitabu kisitoke. Chris amepewa kazi ya kumteka binti wa George Peter Mazinge anaitwa Esther, na George amesema wakati wake umefika. Nihukumiwe Tena itaendelea msikilizaji katika sehemu ya 8. Katika sehemu ya 8 ya msimu huu wa kwanza wa simulizi yetu tamu kweli kweli inaitwa Nihukumiwe Tena. Kwa sehemu ya 7 sina la ziada msikilizaji, Simulizi Mix muda uliokuwa umenipa umeishia hapa. Lakini najua atanipa muda wa kutosha sana katika sehemu ya 8 kukujuza mambo mengi yaliyojiri katika simulizi tamu kweli kweli. Usikose kuwa na mimi katika sehemu inayofuata. Bye bye. Karibu msikilizaji, hii ikiwa ni sehemu ya 8 ya msimu wa kwanza kabisa wa simulizi yetu tamu inayoitwa Nihukumiwe Tena. Tulipoishia ni pale ambapo George Peter Mazinga alikuwa amekaa kwenye kiti chake cha kuandikia riwaya mbalimbali na alikuwa na mawazo. Mawazo yalikuwa mbali sana wakati akiwa anaandika kitu hicho. Alianza kuandika kwa kusema kwamba kila lenye mwanzo basi halikosi kuwa na mwisho. Mbuyu huanza kama mchicha, hukua na kuwa mti mkubwa sana, lakini mwisho wa siku unachoka na kupukutika na kuliwa na mchwa na kuanguka chini. Hata ndege wakubwa na wenye nguvu hufika wakati hushindwa kabisa kuruka na wanakufa kwa maradhi madogo sana, na wakati mwingine njaa ya kushindwa kujitafutia. Wanariadha nguli wa kukimbia umbali mrefu sana na mfupi tena kwa kasi ya farasi hufika wakati wanashindwa hata kunyanyua hatua moja kusonga mbele. Mwanasoka mwenye miguu yenye nguvu wakati hufika anashindwa kabisa hata kusukuma mpira na sio tu kuupiga. Hata mwandishi wa hadithi ndefu, vitabu vyenye kurasa zaidi ya 300 hufika wakati anashindwa kuandika hata ukurasa mmoja. Hata wasimuliaji kama kina Director Owen hawa husimulia maepisodi mengi, lakini hufika wakati hushindwa hata kusimulia dakika moja. Na mimi umefika wakati wangu.
Naam, huyo alikuwa ni George Peter Mazinge akiwa kwenye kiti chake alikuamini kwamba itakuwa ni mara ya mwisho ya kuandika. Wakati upande wa Profesa Musa alikuwa anakusanya vijana wake kwa ajili ya kuweza kuzuia kutoa kitabu kisitoke. Chris alikuwa amepewa kazi ya kuweza kumteka binti wa George Peter Mazinge anaitwa Esther, na George amesema kwamba wakati wake umefika. Kilichoendelea msikilizaji, endelea na mimi hapa. Nitakujuza hasa nini kilijiri katika simulizi yetu tamu hii Nihukumiwe Tena. Mtunzi wa simulizi ni George Daktani SR. Msimuliaji wako ni mimi hapa, director wenu kutoka hapa Simulizi Mix, ambao tunakuletea simulizi tamu kweli kweli. Kabla sijakujuza mengi mazuri yanayohusiana na simulizi ya Nihukumiwe Tena na Simulizi Mix kwa ujumla, mtuendelee kidogo kupata burudani ya simulizi yetu tamu Nihukumiwe Tena. George Peter Mazinge anaendelea kusema, mimi George Peter Mazinge, kijana wa miaka 25 ambaye nilifanya maamuzi magumu ya kuachana na elimu ambayo iliyokuwa nayo na kuamua kuwa mwandishi wa riwaya. Leo nafikia tamati ya kuandika kwangu baada ya miaka mingi sana ya kufanya kazi hiyo. Nilianza nikiwa kijana mdogo sana mwenye ndoto kubwa za kuja kuwa mwandishi ambaye kazi zangu zitafanya vizuri ndani na nje ya mipaka ya nchi yangu. Niliandika kwa juhudi kubwa sana. Niliandika sana na kwa uwezo wangu wote. Nafasi haikunitupa mkono. Fasihi ilinikumbatia na ikanipa kila kitu kwenye maisha yangu. Fasihi imenipa ndugu wapya kwenye maisha. Fasihi imenipa marafiki wapya wengi sana kwenye maisha. Imenipa pesa kuanzia kula, kuvaa, kunywa, kujenga, kununua magari na mpaka ambazo sikupewa. Nimekuwa tajiri kupitia fasihi, jambo ambalo halikuwa kwenye ndoto zangu. Nina amani sasa. Naweza nisi. George alitaka kuendelea kuandika, lakini alihisi kabisa nyuma ya kiti hicho palikuwa pana mtu, na mtu huyo hakuwa kwenye hali nzuri. Aligeuka taratibu na kukutana na uso wa mkewe ambao ulikuwa umejaa machozi. Alichokisoma hapo kilimtoa machozi. Hakutarajia kabisa kama atakuwa hai mpaka wakati huo ambao mwanaume huyo atakuwa anaandika waraka wake wa mwisho juu ya kuacha kwake kuandika. George alinyanyuka na kumkumbatia mwanamke. Alimpenda sana wale wake, mwanamke ambaye alitoka naye mbali sana kwenye maisha. Alitoka naye kwenye tope mpaka anaishi naye kwenye maisha hayo. Hauna haja ya kulia. Ni wakati sana nataka kupumzika. Nataka nipate muda wa kulala nawe kitandani. Pole kwa miaka mingi ya upweke kwenye shuka na kitanda kikubwa sana. Najua haikuwa rahisi wewe kuweza kuvumilia yote hayo, ila wakati ndo huu. Nitalala pembeni yako na nitakusimulia sana hadithi za zamani. Huu ni muda mimi na wewe kuweza kupata binti yetu wa mwisho. Nimlee kwenye mikono yangu mimi. Maana wanangu wawili waliopita sijapata bahati hiyo. Usilie mama. Wakati wako umefika. George alimfariji mkewe pembeni kidogo ya maisha ya raha na starehe ambayo watu walimuona nayo. Alikuwa anaishi mwanaume ambaye yuko busy sana. Muda kwake ulikuwa mali. Kwenye miaka mingi sana aliyoishi na mwanaume huyo, alipata muda mchache sana wa kuwa pamoja na yeye. Miaka yote George alikuwa akimwambia mkewe kwamba asubiri wakati ambao atapumzika kuandika, basi watapata wakati mzuri sana wa kufurahia. Kitabu hichi kilikuwa ni cha mwisho kwa mumewe, na alipanga kuaga wasomaji wake baada tu ya watu kusoma na kufurahia kitabu hicho, kwa sababu angetoa kitabu na taarifa za kustaafu kuandika, basi hata kitabu kingeonekana kibaya, kwa sababu kingelikuwa kimeongozana na taarifa mbaya mno. Wasomaji wasingeweza kuenjoy kusoma kitabu wakiwa wako na majonzi ya kustaafu kwa mwandishi huyo. George hakuendelea kuandika alichokuwa anakiandika. Alienda chumbani na mkewe kupumzika. Siku iliyofuata ilikuwa na ratiba ngumu sana kwake, kuanzia ofisini kwake, kisha kazi yote ilikuwa inaenda kufanyika Gilmore Hotel. Gilmore Hotel ya nyota 5 iliyokuwa katikati ya jiji la Zul, hoteli ya gharama kubwa, ndipo mwandishi huyo alichagua kuzindulia kitabu chake. Asubuhi kulikuwa kuna familia nzima ambayo ilikuwa na furaha. Ilikuwa ni siku kubwa sana ya uzinduzi wa kitabu baada ya miaka miwili kupita. Miaka miwili kamili ilipita mwandishi huyo akiwa hajatoa kitabu chochote. Kila siku hiyo ilikuwa ni ya muhimu sana kwao. Mambo mengi yalifanyika alfajiri, ikiwemo usafi ambamo kwa sheria ya nyumba hiyo ulifanywa na watu wote wanaoishi ndani yake. Mfanyakazi wa nyumbani hapo alisaidiwa kufanya kazi mpaka kuna muda akawa anaona aibu kupokea mshahara wake mwisho wa mwezi. Daddy, mpunga kipatikana utaenda wapi safari? Amveri akauliza swali wakati akiwa kwa mezani anapata chai. Kila mmoja alikuwa amejiandaa na yupo tayari kabisa kutoka. Chai ilikuwa ni kitu cha mwisho kabisa kabla hawajatoa mguu hapo nyumbani. Tutaenda Spain. Kuna fukwe nzuri sana kule. Natamani kufika huko na kwenye maeneo yake mengi ya kihistoria.
Mama aliingilia na kujibu. Amvri akamtazama mama yake ni kama vile hakupenda kuona akiwa anamjibia babake. Na siku zote anachojibu mama huyo huwaga ni kauli ya mumewe, hasa hasa kwenye mambo haya ya kula starehe. Baba, hebu niambie tutaenda wapi sasa hivi? Mamako ameshasema anataka kwenda Spain. Nadhani kwamba sio tutaelekea huko. Hispania ni moja kati ya taifa ambalo ukifanya utalii ndani yake utakutana na tamaduni za watu wengi sana ndani yake. Hivi sasa tutakuwa na muda wa kutosha, hivyo tutatumia muda mwingi sana kwa bara la Ulaya. Na wasiliana vizuri na Genesis na tutafutie nyumba ambayo tunaweza kukaa huko kwa mwaka mzima. Kwenye mji wa Turin ni miaka sasa nimekuwa nikiandika matukio mengi sana barani Ulaya, lakini sijawahi kupata nafasi ya kuishi huko. Nataka nikaishi huko hata kwa mwaka mmoja. Mimi Europe nimechoka. Sasa wewe kule si ndo nyumbani, ni lazima upachoke. Mimi nataka nitembee hapa pa Afrika. Misri nilishakwenda, nataka kutembea kwenye nchi zenye machafuko ya kisiasa. Nijifunze namna jinsi anavyokuwa. Nataka kujua shida ipo wapi mpaka watu hawa wanashindwa kupata suluhu ya pamoja mpaka wanaishi miaka na miaka wakiwa hapo kwenye migogoro. Pia nataka kujua wananchi ambao viongozi wao wa kisiasa wameng'ang'ania madarakani kwa muda mrefu wanaishi na kinyongo tu kiasi gani moyoni. Wanaumia kiasi gani kuona kwamba wanapoteza wapendwa wao kila inapofika wakati wa uchaguzi. Kuna mambo mengi sana ya kuijuza nafsi ndani ya Afrika kabla sijarudi tena kwenye bara la Ulaya. Ni wazo zuri. Mimi na mama yako pia tulipokuwa vijana kama wewe hapo tulifanya hivyo. Nilimchukua mama yako tukaenda jimbo la Kusini Kivu kule nchini DRC. Kuna siku moja waasi walivamia hoteli ambayo tulikuwa. Nilipona kumpoteza mwanamke ambaye nilikuwa nampenda kuliko chochote kile. Nilienda nchini Cameroon kwenye majimbo yenye migogoro ya kisiasa. Tukaenda Afrika ya Kati, kule tuliona gereza ambalo alifungwa Dr. George Daktari Asiara baada ya kifo cha yule rais. Huko pia nilipona kumpoteza mama yako mara mbili. Mara ya kwanza ni kwenye kadhia ya watu kurushiana risasi sokoni. Mara ya pili ni alipokuwa ameteleza kwenye mto na hajui kuogelea huyo mwanamke. Wakati ule nilikuwa na nguvu na nilikuwa niko vizuri sana. Kutembelea maeneo kama hayo ilikuwa kawaida sana. Kwa sasa hivi nimezeeka na nguvu sina. Nikisema niende sasa hivi huko naye huko, basi naweza kumpoteza yeye au nikopotea mimi mwenyewe. Wacha tukapumzike Ulaya. Hapa Afrika mimi na mama yako tumeishi sana. Yaani tumeishi mpaka tunafanana na hili bara yani. George alimaliza kwa kuongea utani mwishoni, walicheka kwa pamoja na chai ilipokwisha kunyweka kila mmoja akanyanyuka kwenye kiti chake na kusaidiana kutoa vyombo hivyo pamoja. Familia ilikuwa tayari kutoka na watu watatu walikuwa tayari ndani ya gari moja isipokuwa Amvri ambaye alihitaji kutumia gari peke yake, akisema kwamba kuna mahali alikuwa anakwenda mara moja. George na mkewe pamoja na wafanyakazi wa ndani walitangulia kutoka, na baada ya hapo Amvri alitoka na gari lake. Alikuwa na miadi ya kumpitia Zureia anapoishi, kisha wangekwenda wote huko Grimaldi Hotel. Aliendesha gari huku akiwa anatafakari yale ambayo babake alikuwa amemwambia kuhusu kutembea nchi zenye migogoro ya kisiasa. Mimi nitaenda tu kwa sababu hakuna mtu ambaye atabakia hai maisha yake yote. Nisipokufa kwa risasi basi nitakufa kwa ajali au kwa maradhi. Pia siogopi kwa sababu huko pia kuna watu na wanaishi wakikwepa majanga toka wakiwa watoto wadogo mpaka wanakuwa watu wazima. Na Amvri alikuwa anajiongelesha peke yake ndani ya gari. Alishtuka baada ya kuona lori kubwa lilikuwa linamjia kwa kasi nyuma yake. Dereva lori hilo alikuwa anapiga kelele kwa lori hilo lilikuwa limekatika breki. Aliongeza mwendo kwa kasi kubwa sana. Kushangaza, lori lile liliongeza mwendo zaidi na zaidi, na dereva yule aliacha kupiga kelele. Amvri hakumuona dereva huyo, alihama upande na lori hili hapa likamfuata upande wa barabara mbili. Hapo sasa aligundua kwamba dereva huyo alikuwa anataka kuikanyaga gari yake na lori hilo. Alichofanya ilikuwa ni kuongeza kasi kisha akazungusha gari mara mbili. Ilizunguka ikiserereka na kutoa sauti kali ya msuguano kati ya tairi za gari na barabara. Gari ligeuka, wakawa wanatazamana sasa. Gari la Amvri lilikuwa linarudi kinyume nyume kwa kasi na ile fuso lilikuwa linakuja nyuma kwa kasi kubwa kweli kweli. Gari zingine zikasimama kushuhudia jambo hilo la kushtua sana lilikuwa linatokea asubuhi ya saa 5. Amvri akachoma bastola yake na kutoa kichwa kwa nje, akapiga risasi mbili zikakosa matairi ya gari hiyo. Alirudi ndani na kuinusuru gari yake ambayo ilikuwa inaenda kutumbukia mtaloni. Ndani ya fuso walionekanika wanaume wawili ambao walikuwa wamefunika nyuso zao kwa kofia. Mmoja alionekanika akiweka risasi kwenye gobore. Amvri akashtuka sana na hapo alizungusha gari na kuondoka kwa mwendo wa hatari kweli kweli.
Mwanaume yule alianza kushambulia gari hilo, alipiga risasi mbili kwa ustadi mkubwa, zikafanikiwa kuvunja kioo cha nyuma cha gari la Amvri na kwenda kufumua siti ya mbele ya gari hiyo. Amvri aliona hatari iliyokuwa mbele yake na sasa aliona ni bora kuwasiliana na baba yake. Alianza kumpigia huku akiwa anapambana na kasi ya gari yake. Baba alikuwa hapokei simu. Alijaribu zaidi ya mara tatu lakini haikupokelewa. Alikasirika sana moyoni, japo usoni alikuwa na tabasamu baada ya kuona kona moja ambayo ilikuwa iko mbele yake. Haraka aliendea kona hiyo akaingia kwenye njia hiyo. Waliokuwa ndani ya lori walisonya. Walikuwa wameshamkosa binti lori likashindwa kabisa kukata kona hiyo. Wakiwa wanasonya kwa hasira huku wakiwa wanaendelea na safari yao, walishangaa kuona gari ya Amvri ipo nyuma ya gari hiyo. Walisimamisha gari hiyo na haraka kila mmoja akashika silaha yake. Walikuwa hapo katikati ya jiji, eneo la makazi ya watu lilipojengwa magorofa. Walishuka wanaume wao mikononi wakiwa na magobore. Kwa tahadhari kubwa waliifuata gari ya Amvri ambalo ilikuwa limesimama nyuma ya gari hiyo. Sauti ya gobore likitoa risasi lisikika. Watu waliokuwa wakichungulia tukio hilo walirudi ndani baada ya kuona na kusikia sauti hiyo. Gari ya Amvri ilikuwa tupu. Jamaa alikagua kwa umakini mkubwa sana, lakini ilikuwa tupu gari hiyo. Mmoja aliinama chini kutizama kama kuna mtu. Mkono ulimdaka shingo kwa nguvu, akavutwa chini mfano wa mamba aliyekuwa amemdaka swala aliyekuwa anakunywa maji pembezoni mwa mtu. No, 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 no. Pa, pa, pa. Mwingine yule alishambulia chini ya gari. Amvri alibiringika na mwanaume kwa nguvu akatokea upande wa pili. Jamaa aliwekwa ngao mbele ya mwenzake. Nani kawatuma na haramu nyie? Nani kawatuma? Semeni haraka. Aliongea kwa hasira Amvri huku akiwa amemweka mbele yake jamaa huyo ambaye alinyosha mikono juu huku machozi yakimtoka, akimsihi sana ndugu yake huyo asifyatue risasi. Bastola iliyokuwa iko nyuma ya kisogo chake. Uzembe wote hapo ulikuwa unamuondoa duniani ndugu yake. Pao, pao, chiki, chiki, pao, chiki, pao. Oh my God, ina risasi sita ile. Ina maana kwamba hana tena risasi ndani ya ile dude. Let me risk and nimuoneshe how am I. Akimaanisha kwamba ngoja nijitoe mwanga afu nimuoneshe kwamba mimi ni nani. Aliongea Amvri baada ya kupiga hesabu juu ya silaha aliyokuwa ameishika jamaa. Alishatoa risasi sita na gobole hilo lisingeweza kabisa kuwa na risasi zaidi ya hizo. Alimpiga risasi ya kiuno mwanaume huyo aliyekuwa amemshika. Mwenzake alitishia kushambulia Amvri akasonya. Alimsukuma pembeni jamaa huyo ambaye alikuwa anashindwa hata kusimama baada ya kuvunjwa kiuno kwa risasi mbili. Unatumia silaha na hujui kabisa inakuwa na risasi kiasi gani. Haya, tupa hiyo takataka uniambie ni nani aliyekutuma. Aliongea Amvri huku akiokota yeye gobole la yule jamaa mwingine lililokuwa liko na risasi tatu. Jamaa alijaribu kushambulia na kweli silaha hiyo ilikuwa tupu. Haraka sana alipeleka mkono wake nyuma ili kuona kama anaweza kuchoma bastola. Amvri alishamfikia na kumpiga na kitako cha bunduki shingoni. Mwamba karudi nyuma akajishika shingoni huku anajitikisa. Mbele yake alikuwa anachungulia mdomo wa gobole ambalo lishakukiwa tayari. Ukijitikisa tu unafumuliwa kichwa. Sio basi hara, chungulia mdomo uone. Bora kuchungulia mdomo wa mamba kuliko kuchungulia mdomo wapo. Silaha hiyo ina nguvu na ina uwezo wa kufumua mwili wa kiumbe chote kile. Fungua kinywa chako uniambie ni nani aliyewatuma. 1 2 3. No, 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 ngoja nikwambie. Hakuna haja kuniharibu wakati kinywa changu kinaweza kabisa kuniponya. Jamaa aliongea kwa akiwa anashika koo lake. Amvri hakuonekana kuwa na masiara hata kidogo. Mwenzake aliyekuwa chini hakuwa na msaada, mwili wake wote ulikuwa umeguswa pabaya yani. Asingekuwa na uwezo wa kutoa msaada wote, na yeye angecheza na huyo binti basi angefia hapo hapo. Anaitwa Musa Lonzo Kihanza. Ni yule mzee ana ndevu nyeupe hivi. Alitupa kazi ya kuweza kukuua wewe ili tuzuie uzinduzi wa kitabu cha babako. Nimesema hayo kwa sababu nisipokuambia nitakufa, na hata hivyo nilivyokuambia naweza nikafa pia. Naomba tu tuache hai baada ya hapa. Tuachie tu hai tukapambane kumkimbia huyo mzee. Jamaa huyo aliongea kwa akiwa ananyosha mikono juu na kumgeuzia mgongo binti huyo. Amvri alikuwa kimya tu akirudia rudia jina hilo. We, huyo Musa Lonzo Kiiza nina. Amvri hakumaliza kuongea, alisikia sauti ya gari kifunga brake. Ilikuwa ni gari la polisi. Polisi hao wakiwa hapo kwenye gari walianza kuwashambulia watu hao. Palichafuka tena. Amvri alitembea na ukuta kwa kasi akadanda mfano wa paka na kudandia ndani ya ghorofa moja hivi. Jamaa yule mwingine hakwenda kokote zaidi ya kunyosha mikono juu na kujisalimisha. Askari polisi walizunguka jengo hilo alikuwa ameingia Amvri wakiwa na silaha zao. Walimtaka mtu huyo ambaye alikuwa amemuona akiingia ndani humo kwa kasi kubwa sana.
Utaweza kweli? Basi msikilizaji, hivyo ndivyo tunavyoendelea na simulizi yetu tamu iitwayo Nihukumiwe Tena. Nikukumbushe tu kwamba simulizi hii tunaelekea, tuko msimu wa kwanza na tutakuwa na msimu wa pili, inshallah tutakuwa na msimu wa tatu. Na jambo kubwa ni kwamba kuna t-shirts ambazo ni special kwa ajili ya simulizi hii inaitwa Nihukumiwe Tena, na unazipata kwa kuwasiliana nasi kupitia nambari yetu ya ofisi 0677 062 012. Ni t-shirt nzuri zenye kiwango cha ubora wa juu sana, ambapo ukivaa hakika lazima utapendeza. Yaani hakuna option nyingine zaidi ya kupendeza tu. Mbele itakuwa na cover ya simulizi tamu itwayo Nihukumiwe Tena, alafu nyuma itakuwa na maandishi Nihukumiwe Tena, alafu maandishi madogo simulizi ya mapigano. Chini kutakuwa na YouTube icon, alafu kutakuwa na neno Simulizi Mix. Yaani kumaanisha kwamba inapatikana pale YouTube kwa jina hilo hilo Nihukumiwe Tena. Natumai una enjoy sana kupata simulizi hii. Basi endelea kuwa na mimi na mimi nitaendelea kukujuza mambo mengi mazuri kuhusiana na simulizi hii tamu kweli kweli itwayo Nihukumiwe Tena. Lakini pale ndani ya SMX Hub, kama unafuatilia kupitia YouTube channel Simulizi Mix, pale simulizi hii kwa mpaka mwisho kabisa. Kule ni VIP zaidi, au sio bana? Cha kufanya, ingia pale Play Store, download Android application inaitwa SMX App, alafu endelea kuenjoy kuifuatilia simulizi mpaka mwisho kabisa bila kusubiri. Mambo yaliendaje katika simulizi ya Nihukumiwe Tena? Endelea kubaki na mimi nitakujuza msikilizaji. Ilikuwa hivi. Kaa chini, kaa chini haraka, kaa chini, kaa chini. SP Kajoka alimpiga makofi mwanaume huyo kwa nguvu akiwa anamfunga pingu. Mwenzake ambaye alikuwa ana majeruhi ya kiuno alikuwa amepewa huduma ya kwanza na kuwekwa kwenye machela ili tu awaishwe hospitali. Haya, sema haraka, huyo mpuzi aliyekimbilia huko ndani ni mwanaume au mwanamke? Sema haraka, sema, sema. SP Kajoka alimfokea mwanaume huyo na makofi ya mgongoni mengi sana. Sijui. Jamaa alimjibu SP Kajoka, labda hakumjua mwenda wazimu huyo. Alipigwa ngumi kali sana ya tumboni. Alipigwa nyingine kwenye mbavu zake, akahisi maumivu makali mno. Alikunja uso na kugumia maumivu. SP Kajoka hakupenda kabisa masiara kwenye kazi yake. Utasema ni mwanaume au ni mwanamke? Afande, mimi sijui, labda mtizame kwenye kamera za ulinzi eneo hili. Mimi sijui yule mtu ni jinsia gani, sijui kwa kweli. Ah, wewe mpuzi. SP Kajoka alipiga kelele, akimpiga na kitako cha bunduki mdomoni, akampasua mdomo na kumvunja jino moja. Jamaa alianza kuvuja damu. Askari wenzake ikabidi kumzuia SP Kajoka maana alishaanza kuharibu kazi. Jamaa akiwa anavuja damu namna hiyo alianza kucheka, alicheka kwa nguvu sana. Askari wakashangaa kwa nini mtu huyo alikuwa anacheka akiwa na maumivu hayo. Mwisho wa kicheko chake alizimia. Atakuwa amechizika au vipi? Yes, ni maumivu hayo. Nimemng'oa jino bila gasi na lazima achizike, pumbavu. Kaka, una hasira sana, kwa nini sio kwa hivyo? Hawa ni wauaji hawa. Ukicheka nao tu unakufa wewe. Hawa sio viumbe wa kucheka nao. Ni wanyama hawa. Hebu wasiliana walio ndani huko tujue wanaendeleaje. Waliokuwa nje wakawasiliana na askari waliokuwa wameingia ndani wakipiga msako chumba kwa chumba. Kazi ilikuwa ni ngumu, ghorofa 14 ndani yake ilikuwa na vyumba vingi mno. Idadi ya askari ilikuwa ndogo, angefanya msako huo mpaka usiku sana. Umeona uwezo wake alivyodandia hapo pale, akaivuta pale, kisha akapenya kwenye ile nondo pale. Askari mmoja aliongea kwa na mzindua kwenye mawazo SP Kajoka ambaye alikuwa anafikiria jambo. Sijamwona, alikuwa busy na kuendesha gari. Asante, alo, kama kwenye mapicha ya Kitailendi yani. Yule nguvu alizonazo za mikononi sio poa kwambia. Alafu Chichi, wewe unajua wewe sio mzima ndugu yangu. Kwa nini kaka? Wewe jichunguze tu. Hivi kweli wewe una akili timamu? Askari imara ambaye jeshi la kuamini kweli unamsifia adui? Unamsifia jambazi? SP Kajoka aliongea hivyo na kumtisha Chichi ambaye alikuwa amefurahi na anaongea kwa tabasamu akisifia kile ambacho alikuwa kimefanywa na Amri. Lakini watu mara nyingine bwana wanakuwa sio majambazi, wanakuwa ni watu wa kawaida tu ila wenye kujua kujilinda. Siongee kwa ubaya. Tafanya uchunguzi zaidi ili kujua ni nani na nini kilikuwa kimetokea hapa. Chichi ndugu yangu, hebu. Alitaka kuongea kitu lakini alisita kidogo. Aliona kitu kilichokuwa kipo chini ya mbao ambazo zilikuwa zimelazwa pembeni mwa ukuta wa gorofa hiyo. Alijikoza kidogo ili kupotezea, na kwa kuwa Chichi alikuwa anakosa ushirikiano kwenye maongezi, basi aliamua kuondoka eneo hilo. SP Kajoka alisogea mpaka eneo hilo, aliingiza kidole hapo chini na alichokitoa hapo kilikuwa ni kitambulisho. Hakuwa na papara na kitambulisho hicho, alijua fika makazi hayo ni ya watu, hivyo mtu yoyote anaweza kuwa amekiangusha. Esther G. Mazinge aliongea kwa sauti ya chini sana. Baada ya kusoma jina lilokuwa lipo kwenye kitambulisho hicho, macho yake Yalipotoka kwenye picha iliyokuwa kwenye kitambulisho hicho, moyo wake ulishtuka sana. Sura hiyo ilikuwa inamjia sana kichwani mwake toka alipoiona kwa mara ya kwanza. Alikumbuka sura hiyo aliiona kwenye ukumbi wa Ndago alipoenda kuhudhuria pambano kwa mara ya mwisho. Ah, anaishi hapa kumbe. Mwenyezi Mungu atakuwa amejibu maombi yangu aisee kunikutanisha na mwanamke huyu. Nimemwomba sana Mungu anikutanishe naye. Nashukuru kwa maombi yangu yamejibiwa jamani. Aliongea SP Kajoka huku akiwa anafukia kitambulisho hicho mfukoni mwake. Hakutaka kumuonesha askari mwenzake yoyote. Esther G Mazinge ndiye yule ambaye sisi tunamjua kwa jina la Amfrey. Hilo ndio jina lake halisi. Alikiangusha kitambulisho hicho wakati akiwa anaruka kwa nguvu kudanda juu kuwakimbia askari hao. Timu ya askari wa upelelezi ilifika eneo hilo na walikuwa wanaendelea kuchukua maelezo kutoka kwa wenzao ambao walitangulia kufika eneo hilo. SP Kajoka hakuwa hapo tena. Akili yake ilihama na kuendelea kulikumbuka tabasamu la Humphrey siku ile akipambana na Kanali Beka ulingoni. Mapenzi yana nguvu kubwa sana, sikwambie mtu, ndani ya moyo wa mwanadamu, hasa akipenda kweli. Wakati wenzake wakiwa kwa bize kumtafuta mtu huyo, yeye alikuwa ndani ya gari akiwaza itakuwaje akimpigia simu mrembo huyo na kuongea naye kwamba wakutane akampatia kitambulisho chake. Aliwaza akija amependeza sana na ananukia vizuri. Akawaza kitambulisho hicho ampatie kwenye hoteli nzuri na kumkabidhi kitambulisho hicho uwe ni kama mtoko wa usiku hivi. Wao wametoka pamoja wakazungumza mambo mengi na ikiwezekana basi wapate chakula cha pamoja. SP Kajoka alijikuta akicheka cheka tu mwenyewe ndani ya gari. Sio mchezo, mwanaume akipenda mwanamke pale tu anapokuwa anamuona mara moja tu waga anakuwa anazama vibaya sana. Kina anachozama kwenye mapenzi, hakuna mwokoaji anaweza kupiga mbizi na kumuokoa mtu huyo. Mwanaume waga anaenda kina cha chini sana kwenye bahari ya mapenzi akimpenda mwanamke kwa staili hiyo. SP Kajoka alishtuliwa baada ya kuambiwa aondoke. Mtu yule hakupatikana na sasa walikuwa wanaenda kumfanyia mahojiano kijana yule ambaye alikuwa amezimia. Baada ya matibabu alikuwa anatakiwa kusimulia kila kitu kilichotokea mpaka wakafikia hatua kurushiana risasi. Jeshi la polisi lilikuwa limepata watuhumiwa wawili, wakati SP Kajoka alikuwa amepata kitambulisho cha mwanamke ambaye alikuwa ametokea kumzimikia kimahaba haswa. Basi bwana, wanakuambia gari ya Profesa Musa ilionekanika ikiingia ndani ya hoteli maarufu kwa jina la FB Hotel. Hoteli hiyo ilikuwa ni maarufu sana kwa sababu watu wengi walizani kwamba neno FB linasimama baada ya kifupi cha mtandao mkubwa zaidi wa kijamii duniani, yani Facebook. Lakini kumbe bwana, hilo FB lilisimama badala ya neno Four Brothers. Wamiliki wa hoteli hiyo walikuwa vijana wanne, vijana wa Profesa Musa. Watu waliowafahamu vijana hao hawakuelewa ni namna gani wametoka kuwa wanachuo ambao kula yao ilikuwa ni ya tabu mpaka kumiliki hoteli kubwa na yenye hadhi katikati ya jiji la Dar es Salaam. Vijana hao wanne ndio ambao Profesa Musa alikuwa amekuja kuonana nao. Kwenye harakati zake za kuzuia kitabu cha George kisitoke siku, alikuwa anafanya kila kitu kinachowezekana. Asubuhi hiyo alikuwa na vijana wake hao wote wanne walikuwa wamefika kwenye mkutano huo wa dharura. Mwandishi George Peter Mazinge amekuwa ni rafiki yangu kwa miaka mingi sana, ila sasa hivi amefikia sehemu ambayo hata mimi siwezi kabisa kuwa rafiki yake tena. Aliongea Profesa Musa huku akivua koti lake na kutafuta sehemu ya kulitundika. Alipokosa sehemu ya kulitundika, aliweka nyuma ya kiti alichokuwa amekalia. Ameandika kitabu ambacho kinaenda kufichua maovu yaliyotokea miaka mitatu nyuma. Na maovu haya yalianza pale ambapo katibu wa rais alipokosea kufanya jambo akajikuta amemuingiza kwenye matatizo rais. Rais hashindi chochote, hivyo alijitahidi sana kuweza kuliweka kwenye mstari na maisha yaliendelea. Sasa yeye anataka kuibua machafuko hapa nchini. Ina maana kwamba ameandika kuhusu ule mkataba? Inawezekana tena kwa asilimia kubwa sana. Hapo kuna sehemu kuna shida hapo. Lazima kuna watu kutoka ndani ya ikulu ambao wamevujisha kila kitu mpaka mwandishi akafanikiwa kuandika hicho kitabu. Ni lazima iwe hivyo. Na rais anatakiwa kuweza kujichunguza, pengine amezungukwa na watu ambao wanamtolea sana siri zake nje. Na ndio maana amewafukuza vijana wote kutoka MIO. Kwa sasa hivi analindwa na kina nani? Wanaomlinda kwa sasa hivi sijui ni akina nani, lakini wanaonekana kwamba ni vijana imara sana zaidi ya wale wa MI0. Sawa, kwa hiyo unataka tufanye nini kwa mwandishi huyu mwenye kuingia kwenye njia za watu? Sina kingine, ninachotaka ni mwandishi huyu afe kabla uzinduzi wake wa kitabu pale Grimoli Hotel usiku wa leo.
Profesa Musa aliongea akiwa na macho makavu, hayana hata aibu hata chembe. Vijana wale wanne walikaa kimya baada ya kusikia hivyo. Kumuua mtu linaweza kuwa sio jambo rahisi kama ambavyo sisi tunalifikiria. Tunatakiwa kuwa na muda zaidi ili kuweza kujua ni nani ambaye anamsukuma mtu kufanya jambo la kijasiri namna hiyo. Hawa wanakuwaga dagaa tu. Siku zote papa waga anafuata nyuma yao. Sasa tukimbia tu kupambana na huyu dagaa, tutakuwa tumejionyesha mbele ya papa. Atakachokifanya ni kutumeza tu. Tutafute kwanza ni nini chanzo cha haya yote yeye kuweza kupata habari hizi mpaka akaweza kuandika kitabu hicho. Muda huo hatuna. Afe kwanza mtu huyu kisha tutatafuta ni wapi ambako ameweza kupata hizi taarifa. Profesa Musa alikuwa bado anasisitiza mwandishi George Peter Mazinge auawe siku hiyo, japo vijana wake walipinga kabisa maamuzi yao, akiona kabisa kama kutakuwa na shida kubwa kama mwandishi atakufa ghafla tu. Kwa nini mnakataa kufanya kazi ambayo mimi nawapa? Profesa Musa alienda mbali sana na alikuwa anataka kutumia nguvu zaidi ili kuweza kueleweka. Alipouliza swali hilo, alikuwa na nia ya kuwabana mahali. Umesema kwamba kitabu anachotaka kutoa mwandishi huyu kitaleta machafuko ndani ya nchi. Sasa naomba uniamini mimi. Kifo cha mwandishi huyu kinaweza kuleta machafuko mara 200 zaidi ya kitabu chake. Kwa nini? Kwa sababu kitabu alishakiandika. Kitakulia kifo chake leo usiku, kampuni yake itatoa kitabu hivyo hivyo. Niambie nini kitafuata? Watu moja kwa moja watajua kabisa kwamba waliosema kwenye kitabu hicho ndio wahusika wa mauaji yake. Sasa wewe unahofia raia wa nchi? Raia waoga na wenye njaa kama hawa? Wakipigwa mabomu mara mbili tu hapo wanarudi ndani kulala. Kama ni hivyo, hutakiwi kuwa na hofu juu ya machafuko. Tumwache mwandishi atoe hicho kitabu alafu tuone ataishia wapi. Hii vita binafsi naiona kwamba ni kubwa sana. Kama sisi tutajiingiza, kuna namna ambayo tunaweza kupoteza kila kitu yani. Elvis ambaye alikuwa ni kiongozi wa kundi la FB Four Brothers alikuwa na hoja yenye nguvu kumshinda bosi wao. Profesa Musa alikasirishwa sana na vijana wake kugoma kufanya kazi hiyo kwa madai ya kuwa na hoja za msingi dhidi yake yeye. Mnachofia nini hasa? Kuna mtu ana nguvu zaidi yetu hapa nchini? Au kuna mambo ambayo yanaendelea chini chini kwa chini mimi siyajui? Je, kuna lililobadilika ambalo mimi sijajua kama limebadilika? Kuna mtu ambaye anaweza kuwa na sauti kutushinda sisi? Hebu nielezeni, msinifiche, semeni nyewe watoto wangu. Profesa Musa alivua miwani yake na kuweka mezani. Aliona sasa ni wakati wa kuweza kuongea na vijana hao kama baba ili kuweza kujua kinachowatia ugumu kufanya mauaji yao ni nini. Ni muda mrefu sasa tumekuwa tukimfuatilia mwandishi toka tulipokuwa tumejua kuwa amepata siri juu ya tukio la TMD, yani 3 man down. Za chini chini tulizozipata ni kwamba anafanya kazi na Druids, wale wadukuzi hatari zaidi kwenye ukanda wetu huu wa Afrika Mashariki. Na kama mnavyojua, Druids ni vijana kutoka ndani ya kundi True Color. Kwa uchunguzi wetu ulipofikia ni kwamba mwandishi huyo ana mahusiano na kundi la True Color, na kundi hilo itakuwa limempa kiburi sana cha kutoa kitabu hiki. Mtu yote ambaye atamgusa George hivi sasa atakuwa ameingia matatizo dhidi ya watu wao. Ndio maana sisi tunasema kwamba tujipe nafasi kuona nini kitakachotokea baada ya kutolewa kitabu hiki. Profesa Musa mapigo yake ya moyo yalibadilika. Siri alikuwa anaijua leo na ilimshtua sana. George kuwa na mahusiano na kundi la True Color ambao walikuwa wamiliki wa kundi hatari sana la udukuzi la Druids kuliashiria mwandishi huyo atakuwa ameandika mengi sana ndani ya kitabu cha Hayawezekani Kutokea Nchini Mwetu. Mmeanza kunificha baadhi ya mambo. Mbona mimi nificha sana jambo hilo? Kwanza sisi hatukujua kama mpaka leo wewe ungelikuwa huna taarifa juu ya ujio wa hiki kitabu, kwa sababu George ni rafiki yako wa karibu sana. Na mara nyingi tumekuwa tukimuona anakuja ofisini kwako na hata mkewe pia ni mtu wako wa karibu. Hivyo hata sisi pia tumeshangaa sana kuona kwamba eti mpaka leo wewe ulikuwa huna taarifa. Mnafanya kazi chini yangu. Kwa nini hamnipi taarifa kwa wakati mpaka nimejikuta nikiwa nimechelewa kuzuia kitabu hiki kisitoke? Nipeni sababu zenye msingi na sio kunizungusha tu kama maneno yenu hapa. Hatuna sababu zaidi ya hiyo. Mjitafakari. Mjitafakari, mimi naenda ila nawaambia tena mjitafakari nyinyi. Profesa Musa alinyanyuka kwenye kiti chake na kutoka akiwa ameloa jasho shati lake la ndani. Koti pekee ndio lilikuwa limemsitiri pale. Aliingia kwenye gari na alipowasha data, japo kuingia tu mtandaoni, alikutana na taarifa mpya ya vijana wawili waliokuwa na silaha kukamatwa katikati ya mji. Mwendelezo wa taarifa mbaya ulizidi kumwandama Profesa Musa mpaka akawa haelewi ni nini kinamfuata. Baada ya hapo alijikuta akiwa amechanganyikiwa kweli kweli. Kaa mbali, tuchanganyikiwa sana mwaka huu pambavu.
Basi bwana, muda ulienda taratibu sana kwa upande wa wasomaji ambao walikuwa wanasubiri kwa hamu ujio wa kitabu kipya. Usiri mkubwa uliokuwa ndani ya kampuni ya Wajana Publishers ulifanya watu wengi wasijue ni kitabu gani kitatoka siku hiyo. Saa 6 usiku ndipo nakala laini, yani soft copy, ingeingia kwenye kila simu ya mtu ambaye alikuwa amelipia pesa taslim, huku nakala ngumu ikitarajia kumfikia msomaji masaa 24 pale tu atakapokuwa amefungua nakala laini. Moja ya wasomaji ambao walikuwa wanakisubiri kitabu hicho alikuwa ni Mheshimiwa Rais Dr. Dionisi Msemo Magobi. Siku hiyo yote alishinda akicheza pool table na wasaidizi wake. Alitazama filamu, akala pamoja na familia yake ambayo ilikuja Ikulu kumsalimia. Pia alifanya mazoezi ya kuogelea kwa muda wa masaa 2, jambo ambalo liliwatia hofu walinzi wake. Ni kweli rais alikuwa anajaribu kuikabili hofu kubwa sana ambayo ilikuwa inashambulia moyo wake. Usiku ulipoingia, alikaa mbele ya runinga yake na kutazama tukio la moja kwa moja kutoka ukumbini kilipokuwa kinazindua kitabu hicho. Kama inavyokuwa kwenye uzinduzi wa vitabu vikubwa duniani, waandishi wa kawaida hupewa nafasi ya wao kuzindua vitabu vyao kwa pamoja, kwani huwaga vinakuwa ni vingi mno. Wanatupotezea muda tu hao. Hawa nao wanataka kufika wapi na vitabu vyao hivi? Hebu wakae pembeni wamwache mchawi huyu hapa. Mmoja kati ya walinzi wa rais aliongea akiwa amejisahau kabisa kama alikuwa bado yupo kazini. Rais hakutaka kugeuka kumtazama. Muda wa mwandishi George Peter Mazinge kusimama mbele na kutambulisha kitabu chake ulifika, na kila mtu ambaye alikuwa yuko ukumbini hapo aliinua shingo yake na kutazama aliposimama nguli huyo wa utunzi wa riwaya. Macho yalikuwa kwake na pia walitega masikio kusikia kile ambacho atakachokiongea kuhusu kitabu hicho. Siku ilikuwa imefika na kila msomaji wake alikuwa tayari kabisa kukata kiu ya muda mrefu sana. Tuone kiu inakatwa vipi hapa. Wewe msikilizaji, huna kiu ya kutaka kusikiliza kwamba huyu jamaa anaongea nini na anatoa kitabu cha aina gani? Binafsi mimi niko hapa nasubiria sana msikilizaji. Hicho kitabu ambacho mpaka rais anakosa usingizi, anaenda kufanya mazoezi, anacheza pool table, yani haelewi, anasubiri muda ufike jamaa atoe kitabu. Huyo ni rais wa nchi msikilizaji. Ana haki ya kumwogopa George Peter Mazinge kweli, kwamba nchi imesimama, mitaa imefungwa. Au sio bana? Kila mtu anasubiri kusikia huyo jamaa anasema kwamba sasa kitabu kipo mtandaoni, mnaweza kuchukua mliokuwa mmelipia tayari. Tayari sana. Story time sana msikilizaji. Sasa wewe cha kufanya, endelea kubaki na mimi, bado tupo katika sehemu ya 8. Huna haja ya kusubiri msimu wa pili kama unafuatilia kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix, kwa sababu ndani ya S Mix app tayari ipo. Na kama unatumia iPhone basi usiteseke. Tucheke kupitia nambari yetu ya ofisi 0677 062 012 uipate simulizi mpaka mwisho kabisa. Unaweza kusubiri simulizi kama hii? Hapana, kuna simulizi za kusubiri na sio hii. Na mimi nitakuwa ni muungwana tu kuhakikisha kwamba wewe unapata simulizi hii mapema sana bila kusubiri, kama utatucheki WhatsApp au kupitia pale SMX app. Lakini kubwa kuliko ni kwamba ukiagiza t-shirt yako ya Nihukumiwe Tena itasainiwa pale. Yaani katika ile bahasha ambayo inakuwa imefungwa ikujie t-shirt hapo ulipo, basi itasainiwa na director wewe pale. Utakuta signed by director na utaikuta saini yangu pale kwamba huo mzigo nimekutumia mimi, lakini kwani kwa udhamini mkubwa wa Simulizi Mix ambao wao ndio wameshikilia kitengo husika cha kunifanya mimi nikusimulia simulizi ya Nihukumiwe Tena. Lakini pia hao hao ndio wananipa mamlaka mimi ya kuweza kusaini bahasha yako ambayo itakuletea t-shirt hiyo tamu kuliko Nihukumiwe Tena wakati tukiendelea kula burudani, au sio bwana? Tunakuletea popote pale duniani, uwe ndani ya nchi au nje ya nchi, mkoani kote tunakutumia mzigo, lakini tutakuwa umesainiwa na director wenu, au sio bana? Okay, fine. Basi tuendelee kujua ni kilijili, bado tupo katika sehemu ya 8 na simulizi yetu tamu inaitwa Nihukumiwe Tena. Msimu ni wa kwanza, tutakuwa na msimu wa pili pia. Iko hivi msikilizaji, unaambiwa ukumbi ulikuwa umefurika watu maarufu kwenye fasihi andishi nchini Tanzania. Jabali la fasihi andishi nchini humo, Bwana Maguha Maguha alikuwepo pia kumtazama kijana wake akiandika historia ya kutoa kitabu katika namna ya kipekee kabisa. Yeye Bwana Maguha Maguha alijua kitabu hicho toka kilipokuwa kipo mswada na kikapita kwenye mikono yake kama muhariri. Alishapumzika kufanya kazi hiyo, lakini alipoletewa kitabu hicho alikubali kukifanyia upembuzi. Umri wa miaka 82, sura yake ilikuwa imejawa na tabasamu kumwona leo mbele yake alikuwa amesimama George Peter Mazinge akizindua kitabu ambacho kinaenda kusimulia yale ambayo jamii ilifichwa na kufanywa siri. Zureia, yuko wapi mwenzako? Alisema kwamba atakupitia na mtakuja wote hapo ukumbini.
Mama Edo aliongea akimuulizia binti yake Amri ambaye mpaka saa 4 usiku huo alikuwa hajafika ukumbini hapo. Familia ilikuwa haina taarifa yoyote juu ya kile ambacho kilimkuta Amri wakati akiwa anaenda kwa Zuraia. Kwangu hakufika, na pia nimejaribu kuweza kumpigia kwa muda mrefu sana lakini hakuweza kupokea simu yangu. Kitu gani kitakuwa kimemkuta binti yangu? Alitamani sana kuwepo hapa leo. Sijajua, ila nina uhakika kwamba atakuwa hapa kabla tukarejesha. Sawa, ni mtu mzima yule, siwezi kumhofia sana. Ila mama, haya, wacha nikakae kwenye siti yangu mimi. Nilikuwa nataka kujua tu hilo. Mama Edo alienda kwenye kiti chake, ukumbi wote ulikuwa kimya. George alijikooza na kusalimia watu. Awali ya yote, nianze kwa kumshukuru Mungu ambaye ametupendelea kuwa hai na wazima wa afya. Kuanzia sisi tuliopo ukumbini hapa na wale wote wenye kutazama kwenye runinga na hata wale ambao wanafuatilia tukio hili kupitia vituo vya redio. Tusiache kumshukuru Mungu kwa zawadi hii hapa kubwa ya uhai. Shukrani zangu za pili ziende kwa mke wangu. Siku zote ambazo nimetumia kwenye kuandaa kitabu hiki, yeye amekuwa ni mtu wa kwanza kabisa ambaye amepata tabu zile. Wewe Mama Edo, niletee maji. Mama Edo, karanga zimeisha hapa. Mama Edo, niandalie popcorn. Kesho sitaweza kuandika bila kutafuna tambi. Kumtumatuma sana mpaka nazeeka mke wangu jamani. George aliingizia utani mwingi na ukumbi mzima ulicheka. Alijikoza tena akawatazama watu waliokuwa wamefika hapo. Shukrani zangu za tatu ziwaendee wafanyakazi wangu wa kampuni yangu. Wao wamekuwa na uvumilivu mkubwa sana kuweza kujibu maswali ya wasomaji moja kwa moja, kuuza vitabu na kufanya shughuli nyingine nyingi kipindi chote ambacho mimi nilikuwa niko chimbo. Niwashukuru pia kwa kutunza siri kwa kiasi kikubwa sana mpaka leo watu wamekuja hapa, hakuna anayejua tunazindua kitabu gani isipokuwa wao na watu wachache sana. Kwenye ule msemo wa kwamba hakuna siri ya watu wawili, sisi tumeweza, lakini tumeweza kwa kuwa tuliamua kuwa mwili mmoja. Watu walipiga makofi mengi sana. George akaendelea na kutoa shukrani. Shukrani zangu zimwendee Jabali wa fasihi andishi hapa nchini, mzee wetu Maguha Maguha. Amekuwa mtu ambaye anaijua nukta ya kwanza ya kitabu hiki mpaka ya mwisho. Nimshukuru mwanangu Genesis kwa kusimamia uchapaji wa kitabu hiki. Amefanya kazi kubwa sana na mpaka sasa hivi tunapoongea nakala milioni 3 zipo tayari kwenda ndani na nje ya mipaka ya nchi yetu. Makofi yalipigwa mengi sana, na sasa muda wa kutaja jina la jalada la kitabu kuonekana ulifuata. Kitabu changu kinaitwa Hayawezekani Kutokea Nchini Mwetu. Ni kitabu bora zaidi ambacho nimewahi kuandika kwenye maisha yangu ya ujasusi ndani ya riwaya. Ukumbi ulikaa kimya. Jalada la kitabu hicho likaonekana. Watu walipigwa na butwa. Ilikuwa ni jalada lenye lilokuwa limebuniwa na mwanafunzi Cisco. Jalada lenye kumtia mshawasha msomaji atamani kujua kwa nini askari alikuwa amebeba kiroba chenye miguu ya watu watatu na kiroba hicho kilikuwa kinavuja damu zilizokuwa zimechafua sare ya jeshi la polisi. Miguuni mwa askari huyo palikuwa na kitabu cha sheria kilichokuwa kimechafuka kwa vumbi, tena kinawaka moto. Hakika kwenye jalada tu paliwafanya watu kufungua simu zao kuona kama nakala laini zimekwisha ingia, ili kila mtu asiendelee kukitamani hicho kitabu kwenye skrini tu hiyo kubwa. Kilifunuliwa eneo la utangulizi na watu walikaa kimya mwandishi alipoamua kukitolea ufafanuzi kipande hicho. Kitabu hiki kinahusu kipindi fulani cha maisha katika nchi yetu. Rais wa nchi yetu anaingiwa na tamaa ya pesa. Anakubali kusaini mkataba ambao unaingiza dawa na vifaa zilizokuwa ziko chini ya kiwango nchini mwetu. Dawa hizo zinatumika hapa nchini mwetu, watu wanaugua sana mara kwa mara. Tatizo hilo linamshtua sana jasusi kutoka ndani ya kitengo cha MIO ambaye anaamua kufanya uchunguzi kwa kupitia viwango vya dawa zinazotumika mahospitali. Anagundua zipo chini ya viwango. Jasusi huyo ambaye anakuwa anafanya kitu ambacho ni cha kujitoa muhanga kwa ajili ya watu wa taifa lake, anatafuta mawasiliano na Dr. Alfredo Diogo Itondolo ambaye ni mkuu wa shirika la viwango vya dawa na vifaa tiba kwa ukanda wetu hapa Afrika Mashariki. Mtu huyo ambaye anapenda sana rushwa anakubali kutoa siri ambayo aliapa kuto kuitoa mbele ya rais wa nchi yetu. Dr. Alfred Itondolo Diogo anaeleza kuwa dawa hizo zilizokuwa hazijafikia viwango zilikuwa zinaenda kusababisha hasara kubwa kwa kampuni ambayo iliyokuwa imeleta dawa hizo. Kampuni hiyo inatumia hongo kubwa kwa rais wetu ambaye anakubali na kufanya kitendo hicho cha kikatili sana. Mpaka hapo tu Ningeamua kuandika kuhusu haya ukatili huu hapo uliofanywa na huyo rais, jamii ingenielewa. Ila sio mimi pekee ambaye nilikuwa natamani sana jamii ijue kuhusu unyama huu ambao ulifanywa na huyo mtu. Yule jasusi alikufa siku chache kutoka alipokuwa amejua jambo hilo. Kifo cha jasusi huyo kilimuibua mwandishi mmoja hapa nchini. Mwandishi wa habari alikuwa ni kaka wa damu kabisa wa mzalendo yule ambaye tulimpoteza baada ya wadhalimu kumuondoa duniani ili siri ile isifichuke. Mwandishi huyo alikuwa na wenzake watatu, wakatengeneza namna nzuri ya kuweza kuwafikishia habari wananchi juu ya kilichopo mahospitalini na nani ambaye alisababisha. Walipohitaji ulinzi wa polisi, polisi walifanya hicho mnachokiona kwenye jalada la kitabu hapo. Chama cha waandishi wa habari kilipotaka sheria itende haki kwenye kifo cha watu hao, kitabu cha sheria kilifanywa kama mnavyoona kwenye jalada la kitabu hapo. Sasa mimi hapa nisomalizia kila kitu kilichoandikwa ndani ya hichi kitabu. Ni wakati wenu kwenda kusoma ukweli kutoka kwenye kalamu yangu. Baada ya mwezi mmoja nitakuwa hapa kuwajibu maswali mengi ambayo mtakuwa mmeyapata ndani ya kitabu hiki. Asante sana na niwashukuru kila mmoja ambaye amefika hapa. Turejee nyumbani salama. Mpaka wakati mwingine tena. George Peter Mazinge alimaliza hotuba yake na hapo hapo alizungukwa na walinzi wake zaidi ya 19. Aliondoka ukumbini hapo akiwacha watu wakiwa kwenye taharuki kubwa sana. Leo hakupiga picha pamoja na watu wala hakutaka kuongea zaidi. Zorea akamchukua Mama Edo na kuingia naye kwenye gari yake na kuondoka naye eneo hilo. Watu pia waliondoka haraka sana. Dakika chache mbele ASP Kajoka alikuwa hapo na askari zaidi ya 50. Walikuja kumkamata mwandishi lakini hawakumkuta. Watu zaidi ya 10 waliokutwa eneo hilo walikamatwa na jeshi la polisi. Jeshi la polisi lilichechemaa usiku huo. Jengo kubwa la kampuni ya uchapaji wa Jana Publisher lilizungukwa na askari polisi wengi sana. Nyumba ya mwandishi George Peter Mazinge ilizungukwa na polisi pia. Mzee Maguha Maguha ambaye alikuwa ni mhariri wa kitabu hicho alikamatwa pia usiku huo. Kitengo cha polisi cha kupambana na uhalifu mitandaoni nacho kilikuwa kipo kwenye hekaheka za kutaka kuzuia watu wasipatiwe nakala laini walizokuwa wamezinunua. Walikuwa wanacheza na moto. Kazi hiyo ilikuwa iko mikononi mwa Druids, kikundi cha wadukuzi hatari sana. Walijikuta wakiwa wamezimiwa mitandao yao yote na ofisi nzima watu walikuwa wameshika vichwa. Walihangaika mpaka kuna kucha, eneo lao halikuwa na mtandao hata kidogo. Walipigwa pini kubwa ya siku mbili. Kulikuwa na hatari kubwa sana ya kufanyika kwa vitendo vya kihalifu mitandaoni ndani ya siku hizo mbili. Jeshi la polisi lilitoa tangazo kwamba mtu yoyote atakayenunua kitabu hicho basi atakutana na adhabu kali sana. Wakikitaja kitabu hicho kama ni mwongozo wa uhaini. Tangazo hilo kwenye mtandao wa jeshi la polisi liliondolewa na Druids ndani ya dakika 2, kisha waliweka tangazo lao kuwa ni ruksa watu kununua kitabu hicho na kiungio cha kupata eneo la kununua kitabu hicho. Yaani waliweka linki kabisa pale kwenye website ya polisi. Vita ya mtandaoni ilianza kuwa kubwa. Akaunti yoyote ya kiongozi ambayo ilikosa kitabu hicho, Druids walikuwa wanaichukua na kuiweka tangazo la kutangaza kitabu hicho. Mawaziri zaidi ya 10 ambao walikuwa wamekikosa kitabu hicho dakika chache tu toka kilipotoka walijikuta hapo kwenye wakati mgumu, kwani akaunti zao zilitangaza zaidi na zaidi kitabu hicho. Yaani akaunti za viongozi ndio zilikuwa zinapiga promo ya kitabu hicho. Druids walienda mbali kabisa, wakiweka mitandaoni picha zilizokuwa zinaonyesha mawaziri hao wakiwa wameshika vitabu hivyo. Mpaka asubuhi inafika, mwandishi George Peter Mazinge alikuwa ameligaragaza jeshi la polisi na yeyote yule ambaye alikuwa anataka kukipinga kitabu hicho. Mkuu wa jeshi la polisi IGP Evans Ngasakwa aliitisha mkutano asubuhi ya siku hiyo makao makuu ya jeshi la polisi. Yeye pia alikuwa ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wamepokea kitabu hicho na kilimshtua sana aliposoma kurasa kadhaa tu za kitabu hicho. Aligundua jeshi lake kuna mahali ambapo lilikosea na alichotaka yeye ni kumwadabisha yule aliyekuwa amehusika na kitu hicho. Ripoti inaonyesha jana usiku mmekamata watu. Kwa nini mnakamata watu? Kwa nini? Ili weje? Wamekosea nini hao watu? IGP Ngasakwa akawauliza wenzake ambao walikuwa kimya, asilimia kubwa vichwa vilikuwa viko chini. Mmetoka kusema kwenye kitabu hiki jeshi la polisi linatumika kuficha wauaji kwa kufanya mauaji. Mnaenda tena kukamata watu, mnakamata watu kwa kuwa tu mwandishi huyu ameandika ukweli ndani ya kitabu au kwa sababu gani labda? Hebu nipende jibu niwaelewe. Bado aliendelea kukaa kimya. Maswali haya hayakutajia kabisa asubuhi yote hii. Kama mjasoma kitabu, basi kila mmoja asome kwa muda wake. Hiki sio kitabu cha hadithi. Huu ni moja kati ya ushahidi mkubwa zaidi kuandikwa hapa nchini. Humu ameeleza kila kitu: mawasiliano, silaha, waliokufa, waliofanya mauaji, sehemu yalipotendeka na hata muda wa matukio hayo.
Sasa nyie usiku mnakurupuka kwenda kuanza kukamata kamata mtu. Hebu acheni ujinga, acheni watu. Na kila mmoja ajichukulie nakala yake asome, sio mnashindana tu na watu ambao wamewazidi uwezo bana. Mjaribu kuwapinga haya sasa. Si mmeona wanatumia website yetu kutangaza kitabu hicho? Mmeona kilichowakuta wenye vielele vya kuweza kujikomba komba tu mbele ya rais. Akaunti zao zinatumika kutangaza vitabu na inasemekana mpaka simu zao jamaa wanazitumia kama sehemu ya huduma kwa wateja. Nataka kushindana na mtu ambaye alijiandaa. Hebu acheni hiyo kitu mara moja. IG Pinga Sakwa aliongea kwa hasira sana, kisha alitoka kwenye chumba hicho cha mkutano. Safari yake hivi sasa ingelikuwa ni kwenda Ikulu kuonana na rais. Leta ujinga nini? Upande mwingine wa simulizi, msikilizaji. Sauti ya mwanamke akikohoa ilisikika ndani ya chumba cha Mudrik. Mudrik ambaye alikuwa busy kusoma kitabu alicholetewa asubuhi hiyo alishtuka sana. Haraka sana alikiacha kitabu hicho na kwenda dirishani kuchungulia nje. Chini bado kulikuwa na askari polisi watatu ambao walikuwa wanalinda eneo hilo kwa mtu anayetoka na kuingia. Alisogea kwenye friji yake ndogo hivi na kutoa maji ya kunywa akayaweka kwenye glasi kisha akasogea nayo kitandani alipokuwa na kwa mwanamke huyo. Pole sana, pole mama. Mudrik aliongea kwa kauli ya upole sana ndio mfanya mwanamke huyo akutabasamu. Alikunywa maji hayo kisha akatulia dakika kadhaa hivi na kushukuru. Mwanamke huyo alikuwa ni Amri. Siku ile alipopanda juu pale juu na kufanikiwa kuingia kwenye nyumba hiyo, watu wengi waligoma kabisa kumfungulia, ila kijana huyu anaitwa Mudrik alimvutia chumbani kwake. Amri alijua fika askari wangefika hapo ndani ya dakika chache, hivyo alivua nguo zote na kuzitupa chini ya kitanda hicho. Mudrik akiwa anashangaa tu aliambiwa kwamba apande kitandani haraka atoe nguo zake zote. Alifanya hivyo Mudrik. Mwanamke alikuwa na chuma cha moto mikononi mwake. Alimwambia alale kama mwanaume aliyekuwa ametoka kupiga mechi ngumu sana na sasa anapumzika. Mudrik alifuata kila kitu. Amri aliweka silaha yake ndani ya friji dogo ambalo lilikuwa liko hapo ndani wakati huo. Alipanda kitandani na kulala uchi kama alivyozaliwa, huku mlango akiwa hajaufunga kwa funguo. Dakika tano mbele alisikia sauti za polisi wakiulizana kama kwenye chumba hicho wameingia. Hofu aliyokuwa nayo Mudrik, Amri alijua fika polisi wakiingia wanaweza kabisa kugundua alichokifanya ni kumvutia mwilini mwake akampa ziwa anyonye. Mudrik hofu yote ilimtoka we. Ziwa limesimama na chuchu dede we. Hakuogopa chochote. Polisi walipoingia waliishia kufumba macho tu huku na wao pia wakijifanya kama vile kukimbilia mashuka kujistiri. Polisi waliomba msamaha na kutoka haraka ndani ya chumba hicho. Mudrik alienda kufunga mlango sasa akitaka waicheze mechi yenyewe, lakini alipigwa kofi kali ambalo likamrudishia fahamu zake. Ile ilikuwa ni mbinu tu ya kuwazuga polisi wasimjue Amri kama ndiye ambaye alikuwa anamtafuta. Mudrik alikula kwa macho na kwambia. Amri alimueleza kwamba yeye hakuwa mtu mbaya, ila tu ni kwamba watu wabaya ndio walikuwa wanataka kumuua, ila aliwazidi uwezo. Mudrik pia alimwambia Amri kwamba mbinu aliyoitumia kuwakimbia polisi ilikuwa ni mbaya sana, kwani alimtamanisha tu na wala hakumpa. Huyo ndo mwanaume bwana. Anaweza kusikia milio ya risasi nje na watu wanakimbia kifo, lakini kama lile joto la penzi limempanda mwilini mwake, basi ataendelea na mechi tu. Basi sawa, tunamaliza hapo msikilizaji kwenye sehemu hii ya 8. Usikose kuwa na mimi katika sehemu ya 9 kujua vita aliyoanzisha Bwana George Peter Mazinga ilishia wapi. Amri baada ya kutoka hapa ataelekea wapi na mengine mengi msikilizaji nitakujuza. Kwa sababu mimi ndo kazi niliyopewa na Simulizi Mix kuhakikisha kwamba nakujuza mambo mengi sana kuhusiana na simulizi tamu kweli kweli. Na jambo kubwa ni kwamba sehemu ya 9 tayari iko pale ndani ya S-Mix App na ya 10 na msimu wa pili pia uko pale. Kwa kama unasikiliza kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix au unaja kungoja, nenda pale S-Mix App au kama unatumia iPhone tuchukue kupitia nambari yetu ya simu 0677062012 upate maelekezo jinsi ya kuweza kuipata simulizi kwa urahisi kabisa mpaka mwisho. Haina kusubiri, huko ni VIP zaidi. Kwa mimi na wewe tukutane tena katika sehemu ya 9 kujua nini hasa kilijiri katika simulizi tamu kweli kweli iitwayo Nihukumiwe Tena.